Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Bado bado. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Zome shetani, zome shetani, zome. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Baba milele uinuliwe. Milele uinuliwe. Baba milele upewe sifa. Baba milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Haya, twende twende, muziki kwa Yesu, muziki kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Makofi, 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 makofi. Chezeni Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
haya yote unayoyaona
all this you are seeing,
ni kwa sababu kuna mtu
it is because we have a man
aliyesimamishwa katikati yetu,
who has been made to stand in our midst, servant of God,
mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel K. Mzungu.
Amewekwa katikati yetu yeye
He has been put in our midst
ili kupewa neno
so that he may be given the word for our purpose.
kwa ajili yetu. Mimi ndo nasema hata ukiniona nimesimama hapa,
That's why I'm saying, if you see me standing here,
si uwezo wangu wala si nguvu zangu.
it is not my ability, neither is it my strength.
Najua nimesimama hapa kwa maombi yake yeye anaopewa na
I know that I'm standing here because of his prayers, that he's praying for us, that he is praying for us.
anaotuombea kila wakati tunapotembea kule, anatuambia niombeeni na mimi nawaombea.
Every time we are visiting him there, he's telling us, you pray for me, and I'm also praying for you.
Sasa ninaamini nikisimama hapa ni yale maombi yake anayomuomba Mungu wa mwanzilishi anajibu kwetu,
So I believe when I stand here, it is because of his prayers that he's praying, the God of the founder, and he's answering to us.
tunapata kusimama,
We are able to stand, and then we move forward.
tunaenda mbele. Hata tukija Jumatano hivi tayari neno limewekwa kwa mnenaji aliye mbele yetu ili atuambie kile kitu cha muhimu ni kupewa kumsikiliza yeye.
And even when you come on a Wednesday, already the word has been prepared inside the speaker that is before us, so that he may tell us the very important thing is to be given to listen to him.
Tumsikilize kwa moyo mmoja, tumsikilize kwa moyo mmoja, maana hasimami hapa
Let us listen to him with one heart. And let us listen to him with one heart. Because he doesn't stand here on his own behalf.
kwa niaba yake yeye, anasimama kwa niaba ya mtumishi wa Mungu.
He is standing on behalf of the servant of God.
Sasa ile maneno angenena mtumishi wa Mungu
So the word that the servant of God will speak is given to speak them here.
anapewa kuyanena hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu tunajua ni maneno haya ambayo tungeyasikia ndani ya mtumishi wa Mungu, ndio tunapokea kwa furaha, ndio tunaona kule kuendelea mbele,
So because we know that these words that we would hear from the servant of God, that's why we are receiving them with joy. And that's why we see the progress.
haturudi nyuma, tunaenda mbele.
We're not backsliding. We are moving forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haturudi nyuma, tunaenda mbele, maana kuna mtu aliye mbele yetu.
We are not backsliding. We are moving forward. Because there is a man before us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni Jumatano, tumekuja, lengo letu ni kusikia neno la Mungu, hatukuja kwa maneno mengine.
So today is a Wednesday. We have all come. The aim is to hear the word of God. We have not come here for another thing.
Nilisema Jumapili vile Gideon alivyofanya, aliambiwa na Mungu, walete chini majini hawa, nami nitawajaribu kwa ajili yako.
I said on Sunday, the way Gideon did, he was told by God, bring all of them to the river, and I will try them for your sake.
Kila mtu Atakayeweka mkuki wake chini akatia huu mdomo wake huu ndani ya hiyo ziwa akanywa hayo maji, huyo muweke kando.
Anybody Who will put his arrow down and put his mouth inside the waters and to drink the water, then put him aside.
Na kadhalika atakayeinama akasafisha haya maji akachota akanywa, huku anaangalia mbele na mkuki wake uko mkononi, huyo naye muweke kando.
And also, those will bend and clear the water and then fetches to drink while he is facing forward and holding his arrow. You also put them aside.
Na watu walikuwa 1000.
So these people are 1,000 in number, but those who put down and put and bend down to bend, they were got to be 700.
Wale walioweka chini wakatia midomo walipatikana 700. 300 wakawa wale askari wazuri wakunywa maji na wanaangalia mbele.
And 300, they are the ones, the good soldiers who are drinking the water while facing forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umetoka nyumbani, umekuja kanisani.
So you are coming from home, you have come to church.
Sasa unatakiwa usikilize mhubiri aliyesimamishwa hapo, maneno anenayo.
So what is wanted? That you may listen to the preacher who is made to stand here, the word that he speaks.
Toka hapa na maneno hayo, enda nayo nyumbani kwako, yakiwa ndani ya moyo wako.
Then come out of this place with those words and take them to your home while they are in your heart.
Usichukue kila neno ulisikialo tu.
Do not take every word that you hear from here.
Hayo si ndio yamekuleta.
Those are not the things that have brought you here.
Maneno yaliyokuleta yako ndani ya mnenaji.
The words that have brought you here are inside the speaker.
Toka na maneno yale yale, uende nyumbani ukiwa na hilo neno ule ulisikia hapa.
So go out with those words and go home having that word which you have heard from here.
Maneno mengine yaweke kando.
Any other thing, put them aside.
Kule kuchukua kila neno, kila neno, kila neno kutia moyoni mwako, huo umechukua mdomo wako huu umeutia ndani ya hilo ziwa, unameza mayai ya fuda, mizizi ya nyasi, takataka zozote zile unameza tumboni mwako, ile tumbo litajaa.
So taking everything you hear, and putting them in your heart, that means you are taking your mouth and you are dipping it in the waters and you are drinking all that water and all the roots, every waste you are swallowing, putting them in your stomach. So your stomach will swell.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu utaanza kutapika uchafu,
And then you begin vomiting, that is, because that is what is filling your stomach.
maana ndio umejaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukifundishwa, toka na lile neno ulilofundishwa, chukua hilo, weka moyoni mwako, uende na hilo.
But once you're taught, so go out with the word that you have been taught. Take it and put it in your heart and go with it.
Maneno mengine yaache kando.
Any other thing, you put them aside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo utakuwa unakunywa maji, umesafisha safisha, tena unaangalia mbele adui anakokuja,
That way, you will be drinking water, having cleared the water, and again you are looking forward who is coming.
lakini unaweka mkuki chini, unatia mdomo kwa ziwa la maji.
But then you are putting your spear down and you are putting your mouth in the waters.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio kitu kitakufanya uwe imara,
That is the thing that will make you to be very firm,
usiwe mtu wa maneno mengi.
not to be person who is prating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni Jumatano, tumpe nafasi mapema mnenaji wetu atuambie lile neno lililowekwa ndani yake,
So it is a Wednesday. Let us give him a chance that our speaker, that he may tell us the word that has been put in him, that he may tell us, that he may tell us exactly what God wants us to be told.
atuambie vile Mungu anataka tuambiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ndugu zangu, ili tumpe nafasi mapema aweze kunena nasi.
So let us bow down our heads so that I may give him a chance that he may be able to minister to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa jioni ya leo, kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji. Baba, ni asante kwa kutujalia Bwana usikizi mwema na utulivu, kwa sababu una neno Bwana la uzima ambalo umelitayarisha jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno linakuja pale pale, linatembelea kila mmoja.
So be calm where you are, and the word of God is coming right there. The word of God is coming right there. It is visiting every one of us.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, uje unene nasi, huu ni wakati wako.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome very much. Come and talk to us. This is now your time.
Karibu Pastor, karibu sana.
So welcome, Pastor. Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the founder has brought us together.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
By the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu, we are secured,
tumelindwa, tumeokolewa na kila kizuizi.
made to escape from every hindrance.
Wewe na mimi tumepewa nafasi
So you and me have again been given an opportunity that we may remind each other.
ya kukumbushana. Haleluya.
Hallelujah.
Sitaacha kusema kukumbushana,
I will not stop saying we are reminding each other,
sababu ni mengi tumeyasikia
because it is many things that we have heard,
na Roho anarudia na kurudia
and the Spirit of God is revisiting and revisiting
kwa maombi ya mtumishi wake,
by the prayers of his servants.
kama mzee alivyosema.
As the elder has just said,
Yeye husema hiyo ndilo hilo, huko mbele itaongoza.
he normally says that is the word or that is the subject ahead there, you'll be guided.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu afaaye kitu mbele za Mungu.
So there isn't any human being that is important before God.
Mwanadamu ni chombo tu.
A human being is just a vessel.
Tunaposimama hapa sisi ni vyombo.
When we stand here, we are just vessels.
Mtu ni ukubali tu Mungu, uwe chombo ukubali
You should be a vessel and agree
Mungu kukutumia.
to be used by God.
Na Mungu anaweza tumia mtu yoyote yule.
And God can use anybody here.
Kwa hivyo hapo hakuna jambo la kujivunia.
So there is nothing you can be proud about.
Tukijua sisi ni vyombo
If we know that we are vessels,
na Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi, hakuna hapo jambo la kujivunia,
and it is the Spirit of God that works, there is nothing you can be proud about, because it is God who is working.
maana Mungu ndiye anafanya kazi. Ukiangalia yaliyo duniani leo, mengi mengi tu
So there are so many things in the world presently
yasiyo ya kuokoa,
which do not save.
mengi.
Many things.
Ukiangalia runinga,
If you look at the television,
yako mambo mengi mengi duniani,
there are so many things in this world.
mengi.
There are many things.
Lakini ukiangalia hayo yote hayo
But if you look at all of them,
yanalenga kuzima
they are aiming at life,
imani za Mkristo,
or they are aiming at quieting the faith of Christians, or silencing human beings that he may not see that God is there,
kuzima mwanadamu asione Mungu yuko, arudi kuabudu sanamu.
that he may go back and worship idols.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile imani uliyokuwa nayo,
That the faith that you had before,
hata ukamkiri Yesu kuwa Bwana,
until you confess Jesus to be the Lord,
useme hakuna Mungu tena.
then you say there is no God again.
Ndio unaona vita viko ulimwenguni humu
That's why you find there is war in the world
na hata katika kanisa.
and even inside the church.
Ukisikiza leo kuna vita vingi humu humu vya mwilini.
If you listen today, there is a lot of physical fighting in churches.
Huyu hawezi, yule hawezi, yule hawezi, yule hawezi, weka wengine simu huku na huku, huyu amelala chini, huyu amewafanya hivi.
That one is unable, that one is unable, that one is unable. Phones, calls, and here and there. Or this one is down.
Haya yote ni pepo anapiga vita.
All this means the devil is fighting
Wa Mungu ajulikane ni nani.
that people of God may be known.
Amen.
Amen.
Haya yote ni shetani anapiga vita
All this, it is the devil fighting to silence faith,
kuzima imani. Tusimkiri Yesu kuwa Bwana tena,
that we may not confess Jesus to be the Lord.
turudi kuwa watu wa kawaida,
Then we become ordinary people, that we pray the ordinary way.
tuombe kama kawaida, lakini ndani ule moto uishe tu.
But in our hearts, the fire is totally silent.
Ule moto tuliokuwa nao kwanza, kwamba Mungu anaweza hili na Mungu anaweza lile na Mungu anaweza lile, ule ushupavu ule na ushujaa ule utuondokee,
So the fire that we had before, that God is able to do this, and God is able to do that, and God is able to do that. So that courage, and that courage, that it may go away from us,
tubaki watu wa kawaida.
that we may remain ordinary people.
Ndio mwasikia vita hivyo vingi vingi,
That's why you hear of all that fighting and wars.
huyo hawezi huku, huyo hawezi kule, huyo hawezi kule, sijui kichwa pale, sijui wapi kule, simu nyingi.
This one is unable this way, that one is unable there. So many calls.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo atakayeokolewa
So the one that will be saved
ni yule aliye na hakika
is the one who has the assurance that God is there
kwamba Mungu yuko na Yesu hajabadilika.
and Jesus has never changed.
Yule atakayesimama na kuokolewa
Anybody who will stand firm to be saved is the one who has the assurance.
ni yule aliye na hakika. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama wewe ulishika wokovu huu kwa sababu watu wanasema,
But if you came to this salvation because people are saying
utaachilia.
you are going to leave it.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakayesimama yule aliye na hakika kwamba Mungu yuko
But whosoever will stand firm is the one that has the assurance that God is available and he gave out his Jesus, his only son.
na alimfufua Yesu mwanawe, na anasema kila amkirie
And he says, whosoever confesses him and to believe in his heart, he will be saved.
na kuamini moyoni mwake ataokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hii ni enzi hii ya wa Mungu ajulikane ni nani.
That's why this time we have to know who belongs to God.
Ukisikiza humu humu ndani ndani,
If you listen from all these areas,
shetani anang'ang'ana, shetani anang'ang'ana vita vingi sana,
the devil is fighting and struggling
vita katika miili ya Wakristo wengi.
in the bodies of many Christians.
Ukiangalia runinga nayo vita vingi vingi.
If you look at the television, a lot of wars.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo, je, wewe unamfuata Mungu ukiwa na hakika?
So do you follow God having the assurance?
Tusomee Matendo
Let us read from the book of Acts,
4.
chapter 4.
Wakasema
They said,
hawa watu hawa Petro na Yohana hawa ni watu wasio na elimu.
these people, Peter and John, they are people who have no knowledge.
Ujasiri huu wameupata wapi?
Where are they getting all this courage?
Hata mtu yule amesimama,
Until that man is standing up,
ambaye amekaa miaka mingi amesimama, leo anatembea yule.
who has stayed for many years, but today is able to walk.
Na hawa ni watu wasio na elimu,
And these are people who have no education.
tunawajua.
We know them.
Lakini leo amemfanya yule asimame yule.
But today they've made that man to walk.
Mtu ambaye amekuwa mlangoni mwa kanisa,
A person who has been at the gate of the church,
kiwete akiomba pesa dhaifu.
waiting there, asking for money.
Imekuweje mambo haya?
Now, how have these things been?
Na tunawajua ni watu wasio na elimu.
And we know these are people who have no education.
Wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu.
So they recognized that, no, yeah, they were together with Jesus Christ.
Ndio ujasiri huu wanao.
That's why they have all this courage.
Walikuwa pamoja na Yesu.
They were together with Jesus.
Kuwa pamoja na Yesu ni nini?
So what being together with Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba wao walimuona Yesu wakati huo, ndio walimuona, hata wakafanya kazi naye, lakini wakati huo wakifanya hizi kazi, hata kuinua yule dhaifu mlangoni,
Yes, they saw Jesus at that time and they worked together with him. But at the time they were doing these works, even making that lame to walk from the gate,
Yesu alikuwa amerudi kwa Baba Mungu,
Jesus had gone back to the Father God.
amerudi.
They had gone back.
Lakini ujasiri wakawa nao, maana wanafuata lile la Yesu.
But then they had the courage because they were abiding by the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambapo ni wewe na mimi leo.
So it is you and me today.
Uliona ujasiri
You saw the courage
hapo kwanza kwa kuokoka kwako,
at the beginning of your salvation
maana uliaminishwa la Bwana Yesu
because you are made to believe in the word of Jesus.
na ukalipokea kwa moyo
And you received it wholeheartedly and with a lot of joy.
na kwa furaha yote na ukalifuata, ishara zikafanyika.
And you followed it. And signs were made.
Ukaona ishara ukapona lile, na ukaona ishara ukipata baraka zile, maana uliamini la Yesu
And you saw the signs, you were healed from that. And you saw the signs by getting the blessings because you believe in the word of Jesus and you abide by the word of Jesus, which says love brothers.
na ukashika la Bwana Yesu linalosema penda ndugu, ukaacha chuki na uhadui baada ya kufundishwa na Bwana Yesu linasema penda jirani yako.
You forsook hatred and enmity after being taught the word of Jesus Christ, which says love your neighbor.
Ukaona wapona jambo, ujasiri ukaja wa kufikia kupona ambapo ulikuwa umekutafuta miaka mingi
And you saw that you are getting healed of something. Courage came, or reaching to the healing that you was looking for for many years, when you came to the word of Jesus.
ulipokuja kwa la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa ili uendelee na ujasiri huu,
For you to continue with that courage, do not come out of the word of God.
usitoke kwa ile la Mungu hii. Maana Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Alipokuwa anapaa kwenda juu,
When he was ascending, going to heaven, he told the disciples,
aliwaambia wanafunzi wake, mimi amri mpya nawaachia,
a new commandment that I'm giving you, love one another.
mpendane. Na si kwamba ni mpya, alizungumza ile wakati muda huo wote.
And it's not that it's new. He had observed all that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nawaachia mimi amri mpya, mpendane,
And he said that I'm giving you this new command, that you love one another.
maana ampendaye jirani yake ametimiza amri.
Because whosoever loves his neighbor has fulfilled the law.
Mtaendelea kuwa wajasiri
You continue being courageous.
vile Roho alivyowatumia mkiponya na kuokoa, bado ataendelea kuwatumia hivyo hivyo,
The way the Spirit of God has used you healing, saving, he will continue using you the same.
ijapo mimi siko pamoja nanyi, lakini mtakuwa pamoja nami.
Even though I'm physically not together with you. But I will be together with you,
Roho wangu atafanya kazi pamoja nanyi mnapodumu katika pendo la ndugu.
and my spirit will be working together with you if you abide in the word of love.
Wakawa wajasiri
So they were very courageous.
kama wewe na mimi leo.
Like you and me today.
Si kwa sababu Petro na Yohana walimuona Yesu,
It's not because Peter and John saw Jesus.
alikuwa ameenda kwa Baba, lakini wakawa na hakika.
He had gone away to the Father. But then they had the assurance.
Tusomee
You read for us.
kuanzia mstari wa 13, 4:13 Matendo.
Acts chapter 4, verse 13.
Neno hakika.
The word assurance.
Maana shetani leo ukiangalia hivi anataka kuzima kanisa la Mungu,
Because the devil today, if you look carefully, he wants to silence the church of God.
tusilitaje tena kwamba laokoa, kwamba kuna kubarikiwa, tunyamaze.
That it should not be mentioned again, that it can save, that there are blessings, that it may be silent.
Lakini mwenye hakika.
But anyone who has the assurance, you read for us.
Tusomee Matendo 4:13, teremke hapo chini.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Endelea.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakamwamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying that what shall we do to these men? For that indeed a notable miracle had been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us strictly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, whether it be straight in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Ni parefu lakini
It is a long verse.
ndio nimekuambia enzi hii iko.
That's why I'm telling you, we are in this generation.
Shetani anawinda kuzima kanisa.
The devil is hunting to silence the church,
Tusilitaje tena jina kwamba la Yesu laweza.
that we may not again mention that Jesus is able.
Ndio anatafuta angalie Mkristo pale ulipo na ujasiri napo ni wapi?
That's why he's looking at every Christian. Where are you very courageous?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Na pale ulipo na ujasiri kwa Mungu ni wapi?
And where are you so courageous in God?
Anatafuta jambo la kukuzima.
So he's looking for something to silence you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta kabisa.
He's looking for something.
Huyu ni mjasiri wa kupenda watu.
Oh, this one is courageous in loving people.
Anatafuta pingamizi zije.
So he's bringing some obstacles.
Wale wale unaowapenda wale
So those people you love,
wapewe maneno kombokombo
that they may be given things which are not straight, which are not important or useful.
yasiyo ya kufaa, lengo utoke kwa la Mungu hili
The aim is that for you that you may go away from the word of God and become an enemy to them.
uingie uadui. Na uliona kabisa ulipopenda,
And you truly saw, when you loved,
uliona Mungu akifanya kazi.
you saw God working with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale pale ulipo na ujasiri napo pale
So where exactly you have that courage in serving God, you find that so many obstacles are coming.
pa kutumikia Mungu, utaona kuna kuja pingamizi.
Ukiangalia kabisa kwa mbali, shetani ameamka.
And if you look very well, the devil is woken up.
Atakayeokolewa ni yule aliye na hakika.
Whosoever will be saved is anyone who has the assurance.
Uliona nini?
What did you see?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona Mungu akifanya kazi ulipotumikia Mungu kwa moyo mweupe, ukamtolea Mungu, ukaona baraka ndizo hizi.
You saw God working when you served God with a clean heart and you gave to God and you saw the blessings coming.
Shetani anatafuta njia,
So the devil is looking for a way.
anapoona ujasiri huu nao huu,
When he sees that you have that courage,
yeye hutafuta njia kukuzima,
he normally looks for a way to silence you,
aidha kwa kuharibu kazi zako
either by spoiling your works
au kwa kuharibu biashara zako,
or maybe spoiling your businesses.
amen, au kwa kuleta hali ngumu maishani.
Amen. Or maybe bringing any difficulty in your life.
Lengo ni uachilie, usiendelee, usiendelee,
The aim is for you to forsake and that you may not continue. That you may continue.
usiendelee kwa kushika hili la Yesu,
That you may not continue abiding by the word of Jesus.
uachilie.
That you may leave it.
Lakini aliye na hakika aliona nini kwa kufuata la Mungu hili,
But whosoever has the assurance, he doesn't see that by abiding by the word of God.
hataacha neno kuwa na hakika.
He'll not forsake. The word having the assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeshikilia imani ya kupona kwa imani.
So you are standing with faith. You are healing by faith.
Oh, maana umzima huumwi.
Okay, because you are whole, you are not sick.
Oh, umjasiri.
So you are very courageous.
Haleluya!
Hallelujah.
Sana kuangalia umjasiri, si ndio?
So the devil is looking at you, you are very courageous.
Haleluya!
Hallelujah.
Lile ulio na ujasiri nalo lile,
So the thing that you are very bold in
hata ishara madhubuti imeonekana,
and a very good, a notable miracle have been seen, and you are not confessing Jesus to be the Lord.
hata unamkiri Yesu ni Bwana, yeye anapanga njama
So he's planning something that he may silence you in that.
akuzime kwa lile. Haleluya!
Hallelujah.
Atatumia mtu ni jirani,
He will use somebody, maybe a neighbor,
au aje kwa shughuli zako zile, azifanye ngumu.
or maybe he comes to your cares, that he may make them to be very difficult.
Haleluya!
Hallelujah.
Lengo uachilie.
The aim for you to live.
Kila ukifanya uone haviendi, na kila ukifanya hivyo uone haviingiliani.
Anything you're doing, you're not successful. You do this, you know, it's not successful.
Hata wale walikuwa na amani nao uone wamekutenga,
Even those who had peace with you find that they separated from you.
hata mkeo uone hakuna mapatano.
And eventually you see there's no agreement.
Amen.
Amen.
Ili useme ni ya nini kushikamana na mtu huyu?
So that you may say, then what's the meaning of being together with this man?
Hata leo kazi zangu zinaharibika, maana amekosa mapatano
Even today, my works are being spoiled because of his argument with me.
na wanawake wako wengi.
And there are so many people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Petro na Yohana wakasema, oh, mwataka tunyamaze, tusinene tena kwa jina hili,
But then Peter and John said, okay, you want us to be silent, that we may not speak again in this name.
kwa jina hili tuachilie.
That we may not speak again in this name. That we leave it.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyasikia na kushuhudia tuliyoyaona.
Then we cannot. To stop speaking the word that we have heard and the thing or witnessing those things we have seen.
Tuliona wenyewe kwamba tukitubu dhambi zetu na kuacha, tukipona magonjwa sugu ambayo yalikuwa yameshinda waganga, yameshinda wataalamu, lakini tulipojua Mungu wa missionary
We saw that when you repent our sins and forsake them, we are getting healed of all chronic diseases, which had overcome all physicians. They had overcome all experts. But when we knew the God of missionary and the revelation that he was given, hallelujah.
na ufunuo alioupewa, haleluya, tukaona tukipona sugu lile
So we saw that we are getting healed of that and that chronic disease and that chronic disease.
na sugu lile na sugu lile. Maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Because Jesus said, you will know the truth, and the truth will set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Taifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
You will know the truth, and the truth shall set you free.
Utaifahamu kweli vipi?
So how will you know the truth?
Ukae na ndugu yako mahali uelewi, shetani amekufunga, lakini utakaa na dada mwenzako atakushuhudia aliokokaje, utapata ufahamu.
That you sit down with your brother at a place you don't understand. The devil has bound you. But then you tell your brother, he'll testify to you. How did he get saved? So you get the understanding that, okay, amen.
Amen. Maana anasema wawili mkipatana duniani, ombeni mtakalo
Because it says if two agree on earth, then you pray for anything you want,
na Baba wa mbinguni atafanya.
and the heavenly Father will do it.
Wawili mkipatana hapa duniani katika jambo lolote, mmepatana vipi?
If two are in agreement on earth, in anything, we are in an agreement. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alipoona ujasiri wao, alipowaona,
So when he saw their courage or their boldness,
maana ishara madhubuti imefanyika, mtu aliyekuwa kiwete tena yuko mlango wa kanisa,
because a very notable miracle had been done, a person who was lame, and he was at the gate of the church.
injili yote anaisikia
He was hearing all the gospel,
na ana ugonjwa sugu uko pale.
and he has a chronic disease there.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Petro na Yohana wakaja wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu, simama na utembee.
But then Peter and John came and told him, silver gold we not have, but what we have, we are giving you. In the name of Jesus, stand up and walk.
Akasimama.
And he stood up.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakashangaa watu hawa, ujasiri huu wanao kwa nini?
So he was surprised, these people. Why are they having this boldness?
Maana wako pamoja na Yesu,
Because they were together with Jesus Christ.
walikuwa pamoja na Yesu,
They were together with Jesus Christ.
wamekaa kwa fundisho la Bwana Yesu,
They are abiding by the teachings of Jesus Christ.
kama tulivyojifunza juzi.
As we learned the other day,
Jiangalie nafsi zenu, msije mkayaacha mlioyatenda.
look at yourself that you may not roll what you have been taught.
Wako kwa yale walioyaaminishwa na kuyatenda.
So they are exactly the thing they are made to believe and to do them.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu amewaacha, ameenda kwa Baba, lakini amri yake hawajaiacha,
Jesus had ascended to the Father, but then they have not forsaken his commandment to have peace with all men,
kuwa na amani na watu wote, kusamehe wanaowakosea, hawana kulipiza kisasi ndani mwao, wana pendo la undugu.
forgiving all those who err to them. They are not vengeant, they are not vengeful. They have brother love.
Ujasiri wa imani utakuwa pale.
So the boldness of faith will be together with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia shetani mpaka leo
That's what I'm telling you. The devil, even today, is struggling to silence the church.
anang'ang'ana kulizima kanisa. Haleluya!
Hallelujah.
Asilitaje tena jina la Yesu.
That you may not again mention the name of Jesus Christ.
Atakayeokolewa ni yule anayealia na hakika.
Whosoever will be saved is that one who has the assurance.
Niliona ishara ile kwa kufuata la Mungu hili.
I saw that sign by abiding by the word of God.
Niliona baraka mimi nilipofundishwa kutoa vitu, kutii la Mungu, na nilipofanya hivyo ishara nikaiona ya kuona baraka zile na kuona kufunguliwa kule.
I saw the blessing when I was taught to give things, obeying the word of God. And when I did that, I saw the sign of seeing those blessings and seeing that being set free.
Leo mwingine aje akwambie huo ni upuzi.
Today, another person coming to tell you that is foolishness.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu uache kufuata ulioyaona na kunena ulioyasikia.
And then you leave it, following what you saw and speaking what you heard.
Wakasema sisi hatuachi.
Then they say, we are not living.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilikuja hapa mwaka wa 76.
I came here in 1976.
Nina magonjwa sugu.
I had many chronic diseases.
Na si kwamba ilikuwa sijui kuomba.
And it's not that I was not able to pray.
Naombewa kila Jumapili huko
I'm prayed for every Sunday there
na mhubiri shujaa
by a very courageous preacher.
kila baada ya ibada, foleni hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
After every service, there's a queue there. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Dhambi ziliisha magharibi na mashariki.
All the sins went to the east and to the west.
Jumapili ikifika, shida ziko pale pale.
Come Sunday, problems are still with me.
Nikasikia habari Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha,
So I heard that in Mariakani there's a man called Elisha.
yeye anafundisha kizuizi cha mema ya mtu ni nini?
He is teaching the hindrance of one's good.
Ni dhambi zake.
It is his sins.
Ukiona waomba jambo huokolewi nalo, una imani kweli kwa Mungu, huwa kuna jambo
If you find that you are praying for something that's not coming to pass, you have faith in God, but you know there is something that needs two people to agree.
lataka wawili mkipatana. Isaya alisema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama mkikubali na kutii.
Even Isaiah said, okay, come and let us reason together, says the Lord. If your sins are red as scarlet, they will be white as snow, if you agree and obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kule niliko kule, imani hiyo hakuna, la Mungu hilo halifuatwi.
And where I was, that faith is not there. That word of God is not followed.
Lakini nikaona ndugu yangu anasoma hapa Mariakani,
But then I had a brother who was schooling in Mariakani here.
akifunga shule amekuja nyumbani,
When school's closed, he's coming home.
twaenda sote katika ibada.
So we go together to the service.
Yeye akifungua shule amekuja Mariakani.
When school's open, he comes to Mariakani.
Wakati huo ilikuwa ni shule ya Harambee, Mariakani Sekondari.
At that time, Mariakani was a Harambee school.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuja huku, ananiacha mimi niko huko, bado niko primary.
So he's coming this way. He's leaving me there. I was still in primary.
Amen.
Amen.
Basi ananishuhudia kule kuna kanisa kule, hata ukiingia huo uwanja wa kanisa tu hivi,
So he's testifying to me that there is a church there. Once you go into that compound,
hata kama ulikuwa na kichwa kinauma, umepona.
even if you had a headache, you will be healed.
Nikatamani itafika lini huko.
So I desired, when am I reaching there?
Sijaokoka,
I'm not at the salvation.
Sijamkiri Yesu kuwa Bwana.
I have not confessed Jesus to be the Lord.
Nilifika mahali nikachoka na mizizi, nimechoka na vidonge, maana nimekula mpaka kinywa changu kimekuwa uchungu,
But then I came to a point I was tired of the herbals. I was tired of tablets because I had swallowed them and now my mouth was bitter.
hata sikunywi tena.
I didn't want even to swallow them.
Na sijaenda kanisani, nikawa nimeacha kula vidonge, maana nimekula mpaka nimechoka,
And I had not gone to church, but I've forsaken drinking those tablets because I had eaten them and now I was tired.
sijajua kanisa.
I had not known the church.
Amen.
Amen.
Lakini mzizi nikasema siupiki tena, mzizi siupiki tena.
But then I said, I'm not going to boil these roots again.
Sasa nilipowasikia Yesu anaokoa, wanahubiri Yesu anaokoa,
So when I heard that Jesus is able to save, they are preaching that Jesus is able to save.
miaka hiyo
Those years,
wanatembea mabarabarani barabarani huko,
they are walking along the road.
nasema Maria Mombasa, nasikia kulikuja mzungu,
They say that Mombasa there is a white man who came.
Mzungu alikuja Mombasa.
A white man came in Mombasa.
Hiyo wakati huo ulikuwa T.L. Osborne.
That time it was T.L. Osborne.
Hii ni mwaka wa 57, 60 huko, 60 na ilikuwa uvivio 60 na huko na 5 kuendelea, 64 kuendelea huko.
I don't know, 1956 or 60s, 1965 onward, 1964 onward.
Sasa ule uvivio alipokuja huo mwaka 57, mimi sikujua.
So the revival, when he came in those years, I never knew.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini miaka 64 na 5 huko nimeanza kuwa kijana mdogo,
But 1964 and 65, I was now a young boy growing.
uvivio bado huko.
The revival was still there.
Haleluya!
Hallelujah.
65, 65 nimefikia kijana na ufahamu wangu,
In 1965, I was now getting the understanding.
wanaimba mabarabarani, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema, takubariki, oh Yesu yu mwema,
So they were singing along the road, blessings and blessings, blessings and blessings, that Jesus is good, he will bless us. That Jesus is good, he will bless us.
oh baraka baraka. Uvivio, maana wameshikilia imani.
So the revival, because they are pouring to the faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanasimama wanahubiri.
They're stopping somewhere and preaching.
Walizimwa, leo usikii tena.
Oh, they were silent. They are no longer there.
Wakaanza kufuatwa. Hata matanga ya babako tena usinyoe nywele, matanga ya babako hata mbuzi usichinje, matanga ya ndugu yako.
Even the funeral of your own father. And again, you don't shed your hair. The funeral of your own father. You don't even slaughter God. Or the funeral of your brother.
Wakaanza kuogopa
So they began to fear.
kutengwa na jamii.
They were to be separated from the family.
Amen.
Amen.
Shetani alipoona ujasiri wao
So when the devil saw their boldness, he looked us, he crafted for a way.
atakatafuta njia. Maana kule kwetu mtu akifa kuna matanga ya pili, ile kaburi ile,
Because at home there, when somebody dies, there are two funerals.
ng'ombe zinatafutwa, mbuzi
You slaughter cows and goats.
zinachinjwa hapo.
They are slaughtered there.
Kama ni babako tafute ng'ombe,
If it is your father, you have to bring a bull.
mwingine ni wa mbuzi.
Or maybe some bring goats.
Akafuatwa pole pole.
So they were followed very slowly.
Basi hata kama hutanyoa nywele,
They said, if you're not going to shave your hair,
maana kama ni mtu wako wa karibu nunywe, kuna siku ya kunyoa nywele zote unakuwa kipara.
because if this is your relative, you have to shave bald.
Wakafuatwa pole pole.
So they were followed very slowly.
Basi kama kunyoa ninyi ni waongofu, kunyoa huwezi.
So if you don't want to shave because you're Christians,
Siku hiyo badala ya watu wananyoa kipara, ninyi kateni tu, kukata ziwe ndogo, lakini lengo watimiza ile imani.
so instead of shaving bald, just shave your hair to be very slight. But the aim is you are fulfilling that law still.
Na kama hii ng'ombe yenu hii hamwezi chinja pale kaburini, maana ikichinjwa kaburini hamuli.
And if your cow, you cannot slaughter it at the grave, because if we slaughter there, you don't eat.
Ninyi chinjeni kule kwa mindizi, kule kwa shambani.
Then you can slaughter it another place.
Haya, watachinja ng'ombe yao kule, wasije wakatengwa na familia, wakakosa mashamba ya familia.
So they slaughter their cow there so that they may not be separated from the family and that they may miss the portions of land of the family.
Ujasiri uliisha.
So the boldness went away.
Amen.
Amen.
Ule ujasiri ule ukafuata polepole kama Samson alivyofuatwa gizi.
The boldness. They were followed very slowly, like the way Samson was followed, and they were silenced.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikabaki ni kuomba tu kule kwa kawaida, hata kama ugonjwa huko ni kuomba tu kwa kawaida, maana Yesu alisema ombeni.
Now we are remaining with ordinary prayers. Even if somebody is sick, we pray because Jesus said we should pray.
Lakini ule ujasiri kwamba kupona kuko hakuna tena,
But the boldness that healing is there is no longer there because they've been taken away from the word of God.
maana wametolewa kwa la Mungu. Na unapofuata la Mungu ndio unadumu kuwa na ujasiri.
And when you are taken away from the word of God, when you follow the word of God, you continue being bold.
Haleluya.
Hallelujah.
Zi mpaka leo.
They are silent even today.
Na shetani ameangalia miaka 8 wamebaki wameshikilia imani
And the devil is observing how many people are holding to faith and the brother love.
na pendo la undugu na wanang'ang'ana kufuata la Mungu.
So he's struggling to follow, to abide by the word of God.
Wako wapi hao?
So where are they?
Wako hapa hapa.
They are here around.
Ndio ameamuka sasa.
That's why he's not woken up.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua hawa nikiwapeleka waache upendo wa undugu, waingie kunung'unikiana na kulaumiana, nimewatoa kwa Mungu.
He knows if I take these people, that they stop brother love and they begin murmuring each other and blaming one another, then I've taken them away from the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua kabisa Mungu anasema mpendane, msinung'unikiane, maana anung'unikiaye mwenzake atakuwa hukumuni.
He knows that. God is saying, love one another. You should not murmur against each other. Because whosoever loves his brother will be put in judgment.
Maana anasema ndugu, msinung'unike msije mkahukumiwa.
Because it says, brother should not murmur unless you are judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Wao wameshikilia imani, hata wako tayari walale chini, lakini wahubiri Injili wako tayari walale kwa ulamuti.
Or you are holding to faith. They are ready even to sleep on the floor. But then they preach the gospel. They are ready to sleep under a tree.
Ngoja niwafuate sasa, ndio nifanye njia zao ziwe ngumu,
Let me follow them now. That I may make their ways to be very difficult. And then they're going to deny him.
watanikana tu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wanasema wao wameishikilia imani kivipi?
They are saying they are holding to the faith that they gave themselves to God.
Hata walijitoa kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe macho,
That's why you should be very cautious.
muwe macho.
You should be very vigilant.
Shetani ameamuka.
The devil has woken up.
Watakaookoka ni yule aliye na hakika.
Those who will be saved are those ones who have the assurance.
Uliona nini kwa Mungu huyu wa mwanzilishi?
What did you see in this God of the founder?
Uliposhika neno kumtolea Mungu kwa moyo,
When you are uphold to the word and you give to God wholeheartedly with the assurance that God said,
ukiwa na hakika kwamba Mungu alisema leteni zaka kamili na sadaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
you bring your tithe and offering to the storehouse, that there may be enough food in my storehouse.
Na ulipofanya hivyo ukaona wokovu ule na wokovu ule, maana Mungu si dhalimu.
And when you did that, you saw that salvation and that salvation, because God is not unjust.
Shetani ameangalia, tumeshikilia hilo, umeshikilia hilo, una ujasiri kwa Mungu wa kuokoka na mengi, atakuja fanya njia zako ziwe ngumu ili uachilie hili neno, uachilie hili neno, useme kwani wa dunia wanafanikiwa wanatoa wapi?
So the devil is looking, you are holding to that, you are holding to that, you are very bold before God, being saved for many things. Then he's coming to make your way to be very difficult, that you may leave away this word. That you may leave this word, and you say the worldly people are successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa dunia biashara zao zinaendelea, wanatoa wapi?
The worldly people, their business are progressing. Where are they giving?
Lengo ni uache la Mungu, ili huu ujasiri huu ulionao wa kutarajia baraka
The aim is for you to leave the word of God, so that the boldness which you have that brings you blessings may go away from you.
ukuondokee. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msione hali ngumu zimekuja maishani.
That's why you should not see all this coming in your life.
Lengo ni shetani.
The aim is the devil, that you may live
Uachilie kushikilia ulioyaona usianene tena,
upholding to what you saw, that you may not believe again.
ulioyasikia usianene tena, ulioyaona usishuhudie tena,
That what you heard, that you may not speak about them again. And what you saw, you may not witness them again.
unyamaze.
That you may be silent.
Lakini waliona hakika kama Petro na Yohana wakasema, sisi mnatuambia tunyamaze, hatutaacha kutenda tuliyoyatenda, hatutaacha kunena tuliyoyanena, tuliyoyasikia, hatutaacha kushuhudia tuliyoyasikia.
But those who have the assurance, like Peter and John who say, you are telling us to be silent. We are not going to stop doing what we are done. And we are not going to stop speaking what we heard. We are not going to stop to testify what we heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuyaache kivipi?
Why should we leave them?
Mnatuambia tunyamaze kivipi?
You are telling us to be silent. Why?
Na niliona Mungu nilipotoa vyangu kwa moyo mweupe, nikaona milango ile ikifunguka na milango ile ikifunguka, wakasema hatuwezi acha.
And I saw God. When I gave my things wholeheartedly, I saw those doors opening and those doors opening. Then they said, we cannot stop.
Wakaendelea kuwa na ujasiri.
They continued being bold.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafikia mahali hata vivuli vyao sasa vinaponya watu.
So they came to a point, even their shadows were able to heal people.
Wewe utatamani kivulivuli chako kiponye mtu,
So you desire that your shadow may heal somebody, and again you are murmuring here, here, abiding by the word of Jesus.
na hapa unanung'unika, hapa hufuati la Yesu. Ujasiri huo unapewa wale wanaokaa kwa la Yesu.
That boldness is given to those who abide by the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na waaminio wenye hakika.
Signs will follow them that who believe, those who have the assurance.
Na sisi tuko hapa tumeona Mungu wa missionary akifanya kazi.
And we are here, we saw the God of missionary.
Leo mtu aje akwambie wewe unadanganywa wewe.
Today somebody comes to tell you that you are deceived.
Si yeye, ni shetani anamtumia.
He's not him, but the devil using him.
Wewe uliona nini?
What did you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa na ugonjwa sugu na wajua kuomba, lakini ukafundishwa, je, dada au ndugu, unaamini hili?
You had a very chronic disease and you know how to pray. But then you were taught, oh sister, brother,
Una imani na hili?
Do you have faith in this?
Au una njia fulani hii uliifuata?
Or did you follow this way?
Au umewahi kuwaza hivi?
Or have you ever thought of this?
Au umewahi kuwazia mwingine hivi?
Or have you ever thought of somebody of this?
Ukapata ufahamu, ni kweli.
And then you got the understanding, okay, this is true.
Maana kinasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
And then you say, you're going to know the truth, and the truth will set you free.
Sasa hiyo kweli hata uifahamu, si ukae chini usikize ndugu mwingine.
So for you to be able to know the truth, you have to sit down and listen to somebody.
Maana kinasema ni heri wawili kuliko mmoja.
Because it says, blessed are two other than one.
Kwa kufuata neno hili ukaona ufahamu ukaja,
So by abiding in this word, you saw that the understanding came, and you saw that sign, and that sign.
ukaona ishara ile na ishara ile. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona,
That's why he said, we cannot stop speaking the thing that we saw.
hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, kwamba tuache kuyanena, tuache kuyafuata, tuache kuyafuata na tuliona.
We cannot. To stop speaking those things that we saw and we heard. That we stop speaking about them. That we don't follow them. That we stop following them. And we saw them.
Haleluya.
Hallelujah.
Magonjwa sugu yakashinda huko.
So chronic diseases were unable to be treated there.
Huku huyu ndugu yangu akija pale nyumbani anaambia kule, ni ukae chini uzungumze mambo yako.
So when my brother came there, my sibling, he was telling me there, you have to sit down and confess your sins.
Mimi nilikaa chini nikaungama dhambi yangu ile, maneno mengine nayajua, maana tulikuwa pamoja.
So I sat down and I confessed my sins and some other things which I know because we were together.
Wewe uliungama yako yale
So you confess those things.
yale ya kule, niliungama.
Or the things we did there, yes, I confessed them.
Na kulikuwa na mahali naombewa siponi, nilipozungumza ile kweli nikapona.
And there was something that was being prayed for. I was not getting healed, but when I spoke the truth, I got healed.
Maana Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli Mungu.
The Bible says you cleanse them with the truth, and your word is the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona kufunguliwa pale na nikaona kufunguliwa pale.
So I saw being set free there, and I saw being set free there.
Nikatamani mimi nitakuja lini Mariakani, maana imani ninayo.
So I desired that when am I coming to Maria? Because I have the faith.
Hata sijaenda kanisani,
I had not gone to church, but then had thrown away everything.
nilitupa kila kitu, ndio nikaenda kuokoka sasa.
That's the time I went to salvation.
Lakini nimetupa kila kitu kwanza, hirizi zangu zote na mizizi yangu yote na kila kitu.
But I had thrown away everything first, all my charms, and all the rules and everything.
Nikasema wacha nikafe kwa Yesu.
I said, let me go and die in Jesus.
Si ni mtu huyu anaamini huyu, niko tayari.
This is a man who is believing. He's very ready.
Lakini mbona waombe nisione muujiza?
Then why should I pray and not see a sign?
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu akija, huyu ananishuhudia huyu.
And this one, whenever he comes, he's testifying to me.
Ananiambia ukiona una imani kweli kwa jambo lakini huokolewi, unaomba unaombewa uponi,
He says, whenever you see that you have faith in something, but then you're not delivered, you are prayed for, you are praying, you are not healed.
kuna dhambi ya laana
There must be a sin of a curse there.
takana mpaka unene kweli Bwana.
You need to sit down and speak the truth.
Maana kinasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa na kusafisha na udhalimu wote.
Because the Bible says, if we say we have no sins, we are deceiving ourselves. But if we confess our sins, He's faithful and righteous, He will forgive us and cleanse us.
Wawili mkipatana duniani, ombeni lolote mtakalo.
If two agree on earth, you pray for anything you want.
Wawili mkipatana.
If two agree, hallelujah.
Haleluya. Ndio nikaja hapa sasa.
That's why when I came here,
Mungu akanijalia, nikatafuta tikiti, nikamwambia nipeleke huko.
God enabled me to get fare, and I told him, bring me here.
Nikaja nikaketishwa kona ile,
And I was made to sit there.
hata nimebatizwa jina
In fact, I had been baptized in deep waters.
kwa maji mengi huko kwa dini. Nimebatizwa jina kabisa.
I had already been baptized.
Lakini pamoja na kubatizwa kwangu huko, lakini magonjwa sugu bado yako pale kivipi?
But with all that baptismal, still there's chronic diseases that were still with me.
Na kama ni kuamini ninako.
And if it is believing, I have the believing.
Aketishwa pale, nikaambiwa kijana, kweli unapenda Mungu, lakini haya magonjwa haya, uliishi vipi na babako na mamako?
So I was made to sit there and told young man, truly you love God, but then these diseases, how did you live with your father and mother?
Je, unawapenda?
Do you love them?
Sijasikia mtu akiniambia jambo kama hilo.
I have never heard anybody telling me such a thing.
Hata mwalimu wangu wa dini hajaniambia hivyo.
In fact, my religious teacher not told me that.
Yeye aliniambia ukishaokoka yameisha magharibi na mashariki.
He told me once on salvation, the sins have gone to the east and to the west.
Yaliisha kweli.
Okay, they got finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yohana
But then John,
alisema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia.
he said, repent because the kingdom of God is at hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaketishwa pale nikaulizwa, je, una amani na babako na mamako?
So I was meant to sit down there. Do you have peace with your father and mother?
Maana inaweza kuwa baba yako akienda barabarani huko Mombasa, unatamani agongwe na gari, akija ameishaisha, abebwa kwa gari, aje amebebwa, ameisha huko,
Because it could be when your father travels to Mombasa, you desire that he be knocked down by a truck when he comes home he's finished, that he comes here being carried dead.
na anaongea vile nilivyo kabisa kule moyoni.
And he was speaking exactly how I was.
Baba akisema anaenda Mombasa, mimi huku nyumbani masikio yangu nasikia kama kutakuja gari tu, watu wanaimba.
When my father says I'm going to Mombasa, then at home, my ears, I'm hearing that some people are coming singing.
Amani yangu ni tukae na mama, si baba.
My peace was me to stay with my mother, but not my father.
Nikaambiwa hii ndio sababu.
So I was told now this is the reason.
Nikamwambia pastor, basi kama haya maneno ndio huua mtu, mimi hata hivi ninavyozungumza hivi ninavyozungumza, babangu sina amani naye,
So I told Pastor, if these are the things that can kill somebody, as I'm talking to you now, as I'm talking to you now, I have no peace with my father.
nilimchimbia kaburi kitambo.
I dug a grave for him long time ago.
Wewe ulimwazia baba hivyo?
Oh, you thought for your father this.
Nikafunguliwa Biblia
So the Bible was open for me.
Kutoka inasema, amlaanie babake, amwapizaye babake mama yake hufa na afe.
The book of Exodus says, whosoever curses his father, whosoever curses his father and mother, let him die the death.
Wewe uliwazia baba hivyo?
So you thought this for your father.
Nikaambiwa ulijinyonga mwenyewe.
So I was told you committed suicide on your own
Maana nafsi ya mwana ilichukuliwa kwa babake, nafsi ya mwana
because the soul of the son
ilipunguzwa kwa babake akaumbwa yeye.
has been taken from the father and he was created from that.
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Nikaambiwa kubali tu kwamba ulikosa na kwamba ulitenda dhambi.
So I said, just agree that you erred and that you committed a sin,
Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi za mwanadamu.
and Jesus was put on the cross for the sake of human sins.
Na kinasema chuo zijapokuwa nyekundu, kwa akubalie zitakuwa nyeupe kama theluji.
And the Bible says, even though they may be red as scarlet, they will be as white as snow.
Tutakuombea na uondoke hapa ujifunze kutokuwa na neno na baba yako.
We are praying for you. And when you live here, learn not to have anything against your father.
Utasoma, utasoma, baba ni baba.
Whether you go to school or not, but your father remains to be your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoyasikia hayo na kuamini, nikaona ishara ya kupona kifua kikuu ambacho kilikuwa kimeshinda madaktari
So when I heard that, and I believed them, I saw the sign of getting healed of tuberculosis that overcome doctors and some other things.
na maneno mengi mengi. Nilikuwa nikiota usingizi wangu hauna amani, naota nimebeba watu wakufa tu usiku kucha,
Whenever I went to sleep, I had no peace in my sleep. I was dreaming of carrying giants all over the night, taking them to the grave.
ninawapeleka kaburini. Mhubiri akaniambia si watu, ni babako ndio wampeleka kaburini.
But then the preacher told me those are not people, that is your father taking them to the grave.
Nilipokubali hilo, nikaona hizo ndoto mbaya zimeondoka mpaka leo,
When I accepted that, I saw all those evil dreams or bad dreams have gone away.
mpaka leo, mpaka kesho.
Up to today and tomorrow.
Si yote nimebeba watu wakufa tena nawapeleka makaburini.
I'm no longer seeing I'm carrying dead people, taking them to the grave.
Naona nimebeba kabisa, na mwenzangu yuko nyuma nimebeba.
I'm seeing that I'm carrying corpses with my friend behind me.
Na kule huwa wanabebana na wanaimba nyimbo za kutisha.
And they normally carry those dead bodies and singing very...
Sasa naota mimi ndimi nimebeba sasa.
So I dream that I'm carrying the corpse
Kwa uchungu wa roho na wazazi.
because of bitterness in my heart against my father.
Nikapata ufahamu, haleluya, kwa neno hili.
So I got understanding, hallelujah, because of this word.
Sasa usipokuwa na hakika wewe Mkristo, usipokuwa na hakika
So if you don't have the assurance, you as a Christian, if you don't have the assurance
uliona nini
on whatever you saw
kwa Mungu kwa kufuata neno kama hili,
to God by abiding in this word, then tomorrow we're going to leave it.
kesho utaliacha. Ndugu mwenzako wala dada mwenzako atakujia akwambie, kwani wale wengine wanaokoka na wale wanaopona kwani walikaa chini na kutubu dhambi?
A fellow brother or fellow sister will come to you and tell you if others are getting saved and those who are getting healed, where did they sit down and confess their sins?
Dada mwenzako kweli, lakini anakuletea maneno ambayo hujayasikia, ulilolisikia hata ukaona kuokoka
Your fellow sister really? But then he's bringing you doctrines which you have never heard. The word that you heard until you got your salvation
ni ungameni dhambi zenu kwa nini nakuombea.
is confess your sins one to another and pray for each other.
Leo dada mwenzako anakuja, haleluya,
Then your fellow sisters coming to you, hallelujah.
lakini kwa sababu unakaa kanisani huna hakika, huna hakika, haleluya.
But because you dwell together in the church, you have no assurance. You have no assurance. Hallelujah.
Tunaona umefuata ndugu huyu, dada huyu, na kwa kufuata la Mungu hili uliona ujasiri wa kupona jambo ambalo lilikuwa limeshinda hata waganga.
You find that you are following this brother and that sister. And by abiding by the word of God that way, you got the boldness of getting rid of something that overcome the doctors.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu ya kutokuwa na hakika
But because you have no assurance,
utazimwa na jirani yako.
you'll be silenced by your neighbor.
Ndio akasema sisi hatuwezi sisi kuacha kuyanena tuliyoyasikia na tuliyoyaona.
That's why they say, we cannot to stop speaking those things that we heard and those we saw.
Tuna hakika Yesu ni wa kuokoa.
We have the assurance that Jesus is of salvation.
Amen.
Amen.
Ndio nakwambia shetani yuko humu, anataka kuzima kanisa la Mungu.
That's why I'm telling you the devil is within us and he wants to silence the church of God.
Watakaookolewa
Those who will be saved
ndio wafuatao Mungu akiwa na hakika.
are those who follow God with the assurance.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakaambiwa, ninyi, amri imewekwa
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were told, you, a decree has been put
na mkuu wa nchi, atakayeonekana anaabudu Mungu siye yule anayetakikana
by the leader of the earth. Whosoever is seen to be worshiping God that is not wanted
atupwa tanuru ile ya moto.
will be thrown in that furnace of fire.
Okay?
Okay?
Na kwa kufuata Mungu wao na jinsi ya ibada zao hizo, walipata ujasiri wa kupona mengi, na Mungu akafanya kazi pamoja nao.
And by following their God and their way of worshiping, they got the boldness of getting healed of many things, and God was with them.
Wakaangalia, leo tuache,
So they said, today we leave that because the fire is burning there.
maana tumewashiwa moto. Wakasema tutupeni,
They said, okay, throw us.
tutupeni, tutawatupa.
You throw us, we are going to throw you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema tutupeni.
They said, okay, throw us.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui walianza na Shadraka, sijui.
I don't know where they began with Shadrach,
Maana hapo kwa chuo kinasema Shadraka, Meshaki na Abednego.
because the Bible is saying Shadrach, Meshach, and Abednego.
Pengine Shadraka ndiye alikuwa kiongozi labda.
Maybe Shadrach was their leader.
Pengine walianza na yeye Shadraka kwanza.
Maybe they began with Shadrach.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini watu wenye hakika wakasema sisi hatutaacha kunena na kuabudu Mungu tuliyemuona akifanya kazi na sisi, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
But people have the assurance. They said, we are not going to stop to speak and to worship the God that we saw working with us, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyeokoa Daniel na tanuru la simba.
Who saved Daniel from the furnace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtaacha, tuache kumwabudu Mungu huyo, hata mnatutisha na moto.
You're not going to stop. That we stop worshiping this God, and now you're scaring us with this fire.
Lengo tuache.
The aim is for us to stop.
Watu wenye hakika.
People have the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema tutupeni.
They say we throw us.
Hata wewe waweza kuwa umetishwa na maisha, ugumu wa maisha umekuja maishani mwako, ukaona njaa na upungufu, ukaacha uaminifu kwa Mungu.
So maybe you are threatened in your life. A difficulty in life has come in you, and you are hungry and lack or deficiency. So you stop being faithful to God.
Haleluya. Ule uaminifu uliokuwa nao wa kushikilia la Mungu na kubeba vya wengine kuwapelekea salama,
Hallelujah. The faithfulness that you had of upholding, abiding by the word of God, and guiding, taking other things of people and taking them carefully, you find that has gone away from you.
ukaona umekuondokea. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulifuatwa na shetani. Sasa wewe utabeba vya watu na hamuna chako humu.
Because you are followed by the devil, then you are carrying things of people, and there isn't anything for you here.
Kivipi?
How?
Na huu ugumu umekuja, lengo unapimwa, maana umeshika sana uaminifu.
And the meanness has come. The aim you are that you are made, because you are very much in faithfulness.
Umeshika sana uaminifu.
You are upholding your faithfulness.
Hata huna chako, ulivyopewa ni vya wandugu na wadada huko uendako.
Even if you have not nothing there, whatever you have been given belongs to other brothers and sisters where you are going.
Kumbe Mungu anakupima, je, utakuwa mwaminifu ubebe vya wengine?
But God is weighing you. Will you be faithful and carry things of other people?
Kesho nami niamuru vyako navyo vibebwe kutoka huko.
And tomorrow I may command your own things that they may be carried from other areas.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huku nyumbani kuna hali ngumu,
And at home, there's a way, the very difficult way.
hata wameambiwa saa hii tumelala njaa, na ukiangalia hilo kapu halina chako hata kimoja.
In fact, you have been told now we are sleeping hungry. And if you look at the basket, there is nothing for you there.
Je, utavifikisha?
Then will you be able to carry them here?
Na hii ugumu umekuja, lengo waachilie, lakini aliye na hakika
And this hardness has come. The aim is for you to live. But whosoever has the assurance will not stop.
aachilie uaminifu. Amen.
Amen.
Kama hamjui nini.
If you don't know.
Sasa si watu hapa, haisemi watu hapa, ni shetani anapoona ujasiri wako wewe wa kufuata Mungu
So these are not people. It doesn't speak about people here. It is the devil. When he sees your boldness of abiding by the word of God and the faith that you have and the courage that you have of serving God and loving brothers and giving people things, one day they are coming to dry, and then he's looking at you.
na imani ulionayo na ushujaa ulionao wa kutumikia Mungu na kupenda ndugu na kuwapa watu vitu, vitakuja kauka siku moja. Anakuangalia sasa, ataendelea kutoa?
Will you continue giving?
Mimi nilipenda watu, leo hawanikumbuki.
Oh, I love people today, they're not remembering me.
Amen.
Amen.
Anakwambia, je, utawacha?
He's looking at you. Are you going to stop?
Hali ngumu itakuja,
A very difficult thing will come to you,
na wale walikuwa ukiwafaa wale, uone wamekutoroka, hawana hoja hata siku moja.
and those people you are giving or blessing, you find them running away from you. They're not coming to you even one day.
Utasema kumbe hao wanapenda watu, maana wako navyo, changu hawaoni.
So you say, all these people love people because you have things. Then they're not going to see anything from me again.
Hai.
Umeweza.
Okay, you are disabled.
Kumbe hao wanapenda watu na kukufurahia kama unacho.
So they love people and to rejoice with you when you have something.
Hivi nimeishiwa, hata huwaoni hodi.
Now I'm bankrupt. I'm not seeing anybody knocking here.
Ni shetani ameleta hizo hali ngumu
It is the devil that brought the difficulty in life,
ili uache kuyanena uliyoyaona,
that you may stop speaking of those things which you saw,
uyaache kuyatenda ulioyatenda, ambayo ndiyo kweli ya Kristo Yesu, uachilie, usiendelee kuona ujasiri wa kuokoka tena.
and you stop doing the things that you did, which is the truth of the Lord Jesus Christ, and you leave it away, that you may not continue with the boldness of getting the salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini aliye na hakika, njaa imekuja, shida imekuja, ana hakika la Mungu hili.
But whosoever has the assurance, hunger has come, a problem has come, but you have the assurance of the word of God, that this is the word of God, I will follow it.
Hili ni la Mungu, nililifuata, nikapenda watu, nikatoa vyangu, nikaona Mungu akifanya kazi.
I love people, and I gave my things, and I saw God working with me.
Hata kama upungufu umekuja, hata kama njaa imekuja, sitaacha kufanya hivi,
Even if any lack has come, even if hunger has come, I'm not going to stop doing this.
kupenda ndugu.
Loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Niache kuyatenda niliyoyatenda,
That I stopped doing the things that I did, and I saw God working with me.
hata nikaona Mungu akifanya kazi, hata kama hali ngumu zimekuja.
Even if there is difficulty in my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe hujamuona shetani huyo akija?
So haven't you seen the devil?
Mimi nilimuona hapa.
I saw him there.
Nimeishikilia imani ya kupona kwa imani.
I was upholding to faith, of getting healed by faith.
Ikaja asma sugu
Then chronic asthma came to me, and many, many other syphilis that was chronic also.
na magonjwa sugu yakasonde salama. Mwili hauna amani.
The body has no peace.
Kulala silali.
I'm not able to sleep.
Oh, ulisema wewe unaacha vidonge na unasema una imani kubwa, hata umeacha vyote umekuja Mariakani.
Or you said you're stopping taking tablets, and you said you have great faith, and you have left everything, you have come to Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umekwaza baba na mama, wasema wewe kazi hutaki, wataka kufanya kazi ya imani.
You have offended your father and mother, that you said you don't want to be employed, you want to work this work of faith.
Nyumba yaanguka na makaratasi,
The house is falling down, it's covered with polythene papers, and I'm building churches in Nairobi,
na tunajenga Nairobi kule kwenye fedha zote,
where there is a lot of money.
na huko El Nino imekuja El Nino.
And El Nino was down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Naitwa kutoka huko na mjumbe, njoo.
So I'm called from there by Mjumbe come, because brothers had built, they had built, now they were unable to continue.
Bwana wa ndugu walikuwa wamejenga wamejenga mpaka mbavu zimewaishia, ikabidi mtumishi wa Mungu awasaidie sasa.
So the servant of God had to give them some assistance.
Naambiwa njoo.
So I'm told, come.
Ehe, mmefika wapi?
Okay, how far have you gone?
Tumefika hapa, tumefika hapa, tumefika hapa.
We are this far, we are this far.
Oh, haya shika hiki, enda tena mnunue mbao, muendelee.
Okay. Okay, take this money, go and buy timber and continue.
Na wakati ninaitwa kutoka huko, naitwa ghafla, sina hata sumuni mfukoni,
And at the time I'm called from there, I'm called suddenly or abruptly. I don't have a shilling in my pocket.
na hapa kuna shilingi ya jengo imebaki, na wapatia wandugu wako pale, akana mwenda zake Mashiniko, Nyakundi, Daniel Dani, Joshua, Pastor Joshua Katana alikuweko na Emmanuel Charo.
And there is money here for construction that is remained. I give it to brothers who are there. Let Mashiniko or Daniel Dani and Pastor Joshua Katana was also there, and Emmanuel Charo.
Namwambia Pastor Emmanuel, no, Mashiniko, hii 200 1,000 shika.
I'm telling Pastor Mashiniko, or take this 1,000.
Haya, mimi nimeitwa huko, kama umeishiwa na msumari mtanunua.
I've been called to go down there. If you have no nails, you may buy.
Napita pale Dandora pale, sukuma wiki ya shilingi 10 ni kikapu bwana, kimejaa.
So I'm passing through Dandora there. The kale of 10 shillings. It is a full basket.
Lakini sina shilingi yangu, nina ile tikiti na nimeitwa ghafla.
But then I don't have my own money. I only have the fare to come home.
Naja nyumbani hapa sina hata kitu.
I'm coming home here. I don't have anything.
Mama anauliza, wewe watoka Nairobi?
My wife is asking, are you really coming from Nairobi? Yes.
Nairobi ile naijua ile, haikosi jani la sukuma hata jua likawaka namna gani.
The Nairobi that I know, don't you have even a leaf of kale, even if it's so hot?
Ela wewe umetoka huko huna hata jani la sukuma.
But you're coming from Nairobi, you don't have a leaf of kale.
Namwambia pole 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 pole.
I'm saying I'm sorry, I'm sorry.
Yako mengi, hata wewe si unajua ile stage ya Dandora.
There are so many. Even you know the Dandora stage.
Viazi debe moja ni hata ni shilingi 20
Potatoes, one tin is 20 shillings or maybe 50 shillings.
au 50. Nimeitwa sikuwa na pesa.
But then I've been called and I have no money.
Haya, utakula nini sasa?
Okay, what are we going to eat now?
Haya, hapa basi nikaunga kadogo kamebaki.
Oh, there's some little flour here remaining.
Ah, tubambanye we, tubambanye tu.
Okay, let us prepare some food.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mashetani wanasema alisema anaacha vyote, anakataa kazi, hata amejitoa kwa Mungu.
And the devil are saying, he said that he's leaving all. He doesn't want to be employed, that he has given himself to God.
Wacha tumuone sasa kama ataendelea kuwa mjasiri.
Let us see him. If we'll continue to be bold.
Amen.
Amen.
Amesema ati yeye ni mjasiri, yeye amejitoa kwa Mungu.
He said that he's very bold. He has given himself to God.
We, nyumba inaanguka, makaratasi nikafunga ya laino.
And the house is falling down, covered with polythene papers.
Narudi Nairobi tena.
Then I go back to Nairobi again.
Haleluya. Huyo mama wa watu ni mvumilivu.
Hallelujah. That wife or that mother is very persevering.
Kama mtu wacha mume kwa njaa angeniacha akaenda.
If somebody can leave a husband because of hunger, he would have left me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyo mama huyo.
That mother.
Haleluya. Mimi husema hata ile nyumba ni Mungu amemfariji yeye
Hallelujah. I normally say, even that house is God who has comforted her because of that perseverance and not me.
kwa huo uvumilivu wake, si mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Hali ngumu zikaja za kuwa niseme
A difficult life came that I was forced to say, what?
hapana, ni Mungu gani huyu aliye
No? Or what God is this who called me?
ili nikose uaminifu.
That I may not be faithful.
Lakini Mungu akanisaidia kuwa karibu na watu wa Mungu.
But then God assisted me to be close to people of God.
Nikaamini ya kwamba Mungu anasema yeye si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
I believe that God is saying He is not unjust to forget anybody's work.
Avumiliaye hata mwisho ataokoka.
Whosoever perseveres up to the end will be saved.
Nilale chini, nikae kwa matope.
I sleep down the floor, whether I sleep on mud.
Kama nikikaa hivi ndio Mungu anatukuza, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
If I stay this way, and that way God will be glorified, let him be glorified.
Kama ni matope, mimi nizaliwa matopeni.
If it is mud house, I was born in a mud house.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashikilia Mungu wa mwanzilishi.
So I was upholding the God of the founder.
Amen.
Amen.
Kula tabu,
Eating through difficulty.
laana iko hapo hapo,
The sin is there.
lakini kwa uvumilivu na subira,
But through perseverance and a lot of waiting,
leo tukanyaga simiti.
but today we have a floored house.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa maneno haya shetani hayataki haya.
So, the devil does not want these things.
Lengo anataka azime.
The aim he wants to silence.
Ndio wewe angalia, uliingiaje?
That's why you look, how did you come?
Ulishikaje?
How did you uphold?
Uliaminishwaje?
How are you made to believe?
Mbona unayaacha haraka yale uliyoyaona na kuyasikia?
Why are you forsaking them quickly? The things that you saw and you heard.
Kuchelewa mema kuko.
Delaying in getting good things is there.
Hawa Petro na Yohana wakaambiwa, nyamazeni kutoka leo, msinene kwa jina hili tena.
The Peter and John, they were told, keep quiet from today. Do not speak again in this name.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema sisi hatutaacha.
But then they said, we are not stopping.
Tusomee hapo 20 alafu twende Mathayo
Read verse 20 and then we go to Matthew.
16. Neno hakika.
The word assurance.
Shadraka, Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
wakasema tutupeni ndani.
they said, you throw us.
Walipotupwa katika tanuru ya moto,
So when they were thrown in the furnace,
wametupwa watatu, wakawa wanne ndani.
three people have been thrown, but then a fourth one was seen.
Mwokozi amekuja kuwatetea.
The Savior has come to defend them.
Mwokozi Yesu akaja kuwatetea kwa sababu ya kutokuachilia kukaa kwa la Mungu, ijapo hali ngumu ziko, ijapo matisho yako, ijapo matisho yako,
The Savior Jesus, he came to defend them because of not stopping, abiding by the word of God, even though they are difficult in life, even though persecution is there, fire is there, and the furnace is there, but then they were according to God.
moto uko, tanuru iko, lakini wakashikilia Mungu, wakashikilia la Mungu.
They were according to the word of God.
Wanne akaja ni Bwana Yesu.
A fourth one came, and that is the Lord Jesus.
Wakasema tumetupa watatu, leo ni wanne, kwa nini?
Then they said, we have thrown three people. Where are they for?
Na hata humo ndani wanapiga makofi.
They are inside, they are clapping, praising.
Wakajua hawa watu sio wa kawaida hawa.
So they knew these are not ordinary people.
Wakasema tokeni, tumeona, tumejua Mungu wenu ni Mungu wa kuokoa.
Then they said, okay, come out. We have known that your God is God of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, Danieli naye amri imewekwa, amri imewekwa.
Okay, Daniel also, a decree had been put because they looked around.
Maana waliangalia mtu huyu ameshikilia sana habari za Mungu wake.
This one is according to his God.
Danieli huyu, na anapendwa na mkuu, ameshikilia Mungu wake.
This is Daniel. And he's loved by the governor. He's upholding to his God.
Kila wakati wa maombi ameenda,
Every time of prayers he goes.
acha tumtungie njama, tumwambie mkuu, huyu mtu
Now let us craft a way that we tell the governor that this
huyu si mzuri huyu, weka amri tuone kama ataendelea kushikilia Mungu wake.
man is not good. You put a decree and sign it and see whether it's going to support his God.
Weka amri kwamba atakayeonekana anaabudu Mungu mwingine si yule wa mfalme,
You put a decree that anybody seen is worshiping another god other than the God of the king, he's thrown to the den of lions.
tundu la simba, na simba ameachwa wiki nzima ana njaa.
And the lion was very hungry.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanaenda kule kuabudu sanamu.
So people are going to worship the idol, the image.
Danieli akawaza, mimi niliyoyaona na kuyasikia niyaache, nitende dhambi?
And Daniel said, What I saw and what I heard, I forsake them. I commit a sin.
Hapana.
No.
Watu anaenda huku, yeye akaenda nyumbani mwake.
So people are going to worship the image. He went this side.
Hata alikuwa akifunga madirisha akayafungua.
In fact, he was closing the windows, but now he opened them.
Hata alikuwa akiomba moyoni akaanza kunena kwa sauti, hey, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu wa kuokoa, unisamehe dhambi zangu, uniokoe
He used to pray in his heart, but now he began to shout, Oh God of Abraham, God of Abraham, Isaac, and Jacob, you are God of salvation. You forgive me all my sins and save me and save any other person.
na uokoe kila mmoja. Ambaye mfalme, unaona ndiye huyo.
Oh king, are you hearing? He's the one.
Mfalme akasema ni kweli,
And the king said, that is true.
na aliweka sahihi.
And he had signed the decree.
Sasa tufanyeje?
So what should we do?
Mtupeni.
You throw him.
Mfalme anampenda Danieli.
Oh, the king was really loving Daniel.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabidi arushwe ndani.
But he had to be thrown in.
Simba akafanya kumudaka,
And the lion just received him.
lakini hakumtia kucha.
But he never injured him.
Akiangalia hata simba anafanya kumrambaramba tu, amekuwa rafiki.
And look around. In fact, the lion was now licking him. He had become a friend.
Amen.
Amen.
Wakasema anaramba, anamramba namna ile ndio awe
Then he said, okay, he's licking him.
amekuwa soft ndio aanze kumula.
He's softening him, and then he swallows him.
Wakaenda sawa.
So they went out.
Asubuhi walipokuja wanakimbia mbio, na aliyekimbia mbio ni yule mfalme kwanza,
In the morning when they came, they ran very fast. And the one who came running was the king,
maana anajua mtu wangu ameliwa.
because he knew that my man is now eaten.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoita Danieli anaitika, ndio kwa mfalme.
When he called Daniel, he responded, said, here I am, king.
Uko hai? Niko hai.
Are you alive? Yes, I'm alive.
Simba hakukula?
The lion never ate you?
Hapana.
No, he never ate me. Okay.
Haya, toka njoo.
Okay, come out.
Akatoka.
He came out.
Firimbi zilipigwa na mbiu ya mgambo ikapigwa, watu wote waje mara moja
The whistles were blown. The whistles were blown. That all people should come at once
katika ikulu ya mfalme.
at the state house of the king.
Wakaja uwanjani.
So all of them came to the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema, Danieli ndio huyo,
And the king said, Daniel is here.
yuko hai, simba hakumula.
He's alive. The lion never ate him.
Haleluya. Kwa hivyo kutoka leo nchi yote watu waabudu Mungu wa Danieli.
Hallelujah. So beginning today, the whole country, people should worship the God of Daniel.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aokoaye watu hata tanuru ya simba, tanuru, katika tundu la simba.
God of salvation, save people from the den of lions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mfalme akasema, kigango changu kile kiondoeni, ile
And even the king said, you remove my,
sanamu yangu ile iondoeni pale uwanjani.
or you remove my image, remove it from the field, and everyone from today should worship the God of Daniel, the God of salvation.
Kila mmoja kutoka leo aabudu Mungu wa Daniel, Mungu wa kuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio matisho yako, vita viko, na shetani hukuangalia umjasiri wake.
That's why threats are there. Wars are there. And the devil is looking at where are you so bold?
Ni lipi la Mungu unalifuata sana, umwaminifu sana mahali gani?
Which word of God are you so much abiding? You are so faithful in what?
Umeishikilia sana imani Mungu
You are holding to faith very much.
hapo hapo ndio shetani anakuja.
That's the exact place the devil will come to you.
Amen.
Amen.
Lile umependa sana, umwaminifu nalo, anakuja afanye hizo hali ziwe ngumu.
The thing that you are very loving and you're very faithful in, he's coming to make things to be very difficult.
Lengo la shetani ni uachilie, lakini aliye na hakika, neno hakika, mwenye hakika.
The aim of the devil is for you to live. But whosoever has the assurance, the word assurance, whosoever has the assurance, you read verse 20.
Tusomee hapo 20.
Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi hatuwezi.
We cannot.
Wakawaambia, sisi tunawafungulia sisi, lakini kutoka saa hii tusiwasikie tena maneno habari za Yesu Kristo.
They told them, we are setting you free, but beginning now, let us not hear you again speaking about Jesus Christ.
Sisi waje tuwaambieni wazi kwamba tuache kupenda ndugu kwa sababu hawana upendo tena,
But we, let us tell you openly that we stop loving brothers because they no longer have love,
kwa sababu hawana ukarimu tena.
because they're no longer kind.
Mimi siachi tena, maana niliona kwa kupenda ndugu, niliona kubarikiwa kule.
I cannot stop because I saw through loving brothers, I saw being blessed there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni mashahidi kwa Mungu wetu wa mwanzilishi.
And we all bear witness before our God of the founder.
Tumemuona Mungu wa missionary hapa, tukipona magonjwa sugu yaliyoshinda waganga,
We have seen the God of missionary getting healed of all chronic diseases, which had overcome physicians.
amen, na wataalamu.
Amen. And all the experts.
Tukaona kupona huo.
But we saw the healing.
Kwa neno wawili mkipatana duniani, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
By the word, if two agree on earth, you confess your sins one to another and pray for each other.
Leo dada mwenzako kesho atakuja akwambie,
And today a fellow brother will come to you and tell you,
amen.
amen.
Utakutwa na Yesu basi.
You'll be met by Jesus.
Utakutwa na Yesu basi hatujatakasika.
We'll be met by Jesus not yet clean.
Kama mpaka leo hazijaisha,
If they are not yet gone away,
tutakutwa hatujakamilika basi.
then we will be met not yet ready or prepared.
Tunatubu kila siku.
We are repenting every day.
Maana Biblia inasema bila shaka hapa duniani hakuna mwanadamu afanyaye mema asifanye na dhambi.
Because the Bible is saying, undoubtedly on earth, there is no human being that does good and does not commit evil.
Hukuzini, hukulewa, huna amani na mkeo,
Committing adultery, you didn't drink, but you have no peace with your wife.
una uchungu na jirani yule.
You are bitter against a neighbor.
Jana umenung'unika jirani yako, hiyo ni dhambi.
Yesterday you murmured about your neighbor. That is a sin.
Mtu wa kulaumu, hiyo ni dhambi.
You are a man of blaming. That is a sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapaswa kutubu kila siku.
Then you ought to repent every day.
Tumeona Mungu wetu kwa kufuata neno hili, tumeona magonjwa sugu yakipona.
I've seen our God by abiding this word. We have seen our chronic disease getting healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo ndugu aje, dada aje, akwambie mpaka lini?
Today a brother comes, our sister comes to tell you until when.
Huyo ni muongo.
That is a liar.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie dada, nimesikia haya amani.
You tell the sister, I've heard you. Okay, peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kule moyoni unasema mimi sitaacha kufuata kweli iliyoniokoa
But in your heart you are saying, I will not stop following the truth that saved me
hata ikaniponya mambo yalikuwa yameshinda maisha yangu.
and healed me. Things that had overcome all the physicians and doctors.
So unapokaa kanisani na kufuata Mungu, ni uwe na hakika, uwe na hakika.
So when you are in the church and abiding by following God, you should have the assurance. You should have the assurance that what did you see by loving God?
Uliona nini kwa kupenda Mungu? Uliona nini kwa kutoa, kutumikia Mungu kwa moyo wa hiari?
What did you see by serving God of the founder mother?
Uliona baraka, uliona kufunguliwa.
You saw the blessing. You saw being set free.
Maana anasema Mungu wetu, leteni zaka sadaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, muone kama nitafungulia madirisha na hata msipewe, mpate baraka, hata msiwe na mahali pa kutosha.
Because he's saying, oh God, bring your tithe and offering in the storehouse, that there may be goodness in the house of God. And see whether I'm not going to open your windows until you have no place to keep them.
Amen.
Amen.
Leo mwingine aje akwambie we chunga sana, na unamfuata mtu kivipi?
But today somebody comes and tells you, be very careful, and you follow this person. How?
Wewe uliyeona we, maana ulikuwa unafuata la Mungu, huna hakika.
You who saw these things. Because you are following the word of God, but you had no assurance.
Wafanya maana mapasta wanahubiri,
You are saying that because the pastors are preaching.
ni Mungu anayesema.
It is God who is saying that.
Ibrahimu akaambiwa na Mungu, toa mwana wa pekee, na alipokubali kumtumikia, maana ana hakika, akaambiwa si mwanao, kondoo iko hapa.
Ibrahim was told by God, give your only son. And when he agreed to serve God, because he had the assurance, he was told, it is not your son, the sheep is behind you.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimejua wewe unanipenda, nimejua wanipenda.
I have known that you love me. I have known that you love me.
Angalia nyuma, si mwanao nimekuagiza umchinje.
Now look behind you. It is not your son that you have to butcher.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha ukifuata la Mungu na utii Mungu anavyokuagiza,
Showing that once you follow the word of God and you obey what God is commanding you,
Mungu si kwamba anakutakia umasikini,
it's not that God wants you to be poor.
anakutakia madeni, anakuambia toa hivi na deni liko, hata nyumba yataka kufungwa.
He wants you to be indebted. He's telling you, give this, and the debt is there, and the house is almost to be closed.
Si kwamba anakutakia madeni, lakini anakuangalia, je, wanipenda?
It's not that he wants you to be indebted, but he's looking at you. Do you really love me?
Na je, huna siku ulifanya hivyo ukaona milango imefunguka?
And isn't there a day you did that and you saw doors opening?
Mbona leo unalegea tena?
Then why are you relaxing today?
Maana ulifanya hivyo lakini huna hakika.
Because you did that, but then you had no assurance.
Lakini walio na hakika hawaondoki pale, hawaondoki pale, hawaondoki pale.
But those who have the assurance, they don't live there, they don't live there, they don't live there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo tumalize.
Let us read the book of Matthew
16:13.
16:13. Matthew 16:13.
Ndio wewe uko hapa una hakika.
Are you here with assurance?
Haleluya.
Hallelujah.
Una hakika
Are you having the assurance
kwamba Mungu wetu si dhalimu, hasahau kazi ya mtu.
that our God is not unjust, that he may forget your works?
Una hakika kwamba Mungu alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote.
Do you have the assurance that God said, once you confess your sin, he is faithful and righteous. He will cleanse you from all evil.
Au wafanya hivyo, maana watu wanasema hivyo.
Or are you just doing that because people are saying it?
Imeandikwa hapa katika Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 1:8, anakasema tukisema kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe,
It is written in the book of John, in the first epistle of John, it says, if we say we are not We are deceiving ourselves.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
But if we confess our sins, He is faithful and righteous.
anatusafisha na udhalimu wote.
He will cleanse us from all evil.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Je, una hakika na hilo?
So are you sure of that?
Una hakika na hilo?
Are you sure of that?
Je, una hakika na hilo?
Are you sure of that?
Maana shetani atakufuata, na shetani hutumia ndugu, dada, atakwambia mpaka lini tutaungama, mpaka lini tutatoa, mpaka lini?
Because the devil will come to you, and the devil may use a brother or sister. He'll say, until when? Are we going to confess until when? Are we going to give until when?
Haleluya, tutakuwa mwaminifu mpaka lini?
Hallelujah. Until when are we going to be faithful? Huh?
Haleluya. Biblia inasema aliye mwaminifu
Hallelujah. The Bible is saying, whosoever is faithful
kwa yale madogo atapewa kuwa mwaminifu kwa yale makubwa, na aliye mwaminifu kwa cha mwingine naye atapewa kuwa mwaminifu kwa chake naye.
to the small things will be made faithful to the big things. And whosoever is faithful with other people's things, he'll also be given to be faithful to his own things.
Aliye mwaminifu chake kwa mwingine
Whosoever is faithful for his thing to other people, he will also be given his thing.
naye atapewa chake pia. Tusomee 16:13 teremka.
You read for us chapter 16, verse 13 and go down.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Basi.
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, I am? And they said, Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. And he said unto them, But whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood had not revealed it unto you, but my Father which is in heaven.
Amen.
Amen.
Akawauliza, ninyi mwasemaje?
So he asked them, What are you saying?
Mimi ni nani?
Who am I?
Maana aliwaona, sijui akawa wananifuata na ni watu wanashaka.
Because he saw them, or maybe they are following me with doubting.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine nawapoteza
Or maybe I'm losing them.
na watu wenye shaka hivi kesho watakuja niacha hao.
Or people are doubting this way. People are coming to leave me.
Watu huko wanasema mimi ni nani?
So what do people say there I am?
Hakuanza na kuwauliza wao, ninyi mwasema mimi ni nani?
He didn't begin by asking them, who do you say I am?
Aliwauliza watu huko wanasema mimi ni nani?
He had to ask them first, what do people say I am there?
Wengine wanasema ni Yohana wewe, wengine wewe ni Yeremia, na wewe ni mwingine.
Then some are saying you are John the Baptist. Some are saying you are Jeremiah.
Wengine wanasema wewe ni kati ya wale manabii amefufuka.
And some are saying you are one of the prophets having resurrected.
Na ninyi mwasema mimi ni nani?
And who do you say I am?
Mmoja tu.
Then one of them, and others were doubting.
Kumbe wengine wanashaka, wanasema sisi tumeacha vyote, hatujui hivi tunamfuata tutapata nini?
They are saying that we have forsaken all. And we are following him. We don't know what we are getting.
Lakini Petro, haleluya, akasema wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
But then Peter, hallelujah, he said, you are Christ Jesus, the Son of the living God.
Wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
You are Christ, the Lord, Son of God, God of the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya hakika ya Petro hii ilimfanya hata amefika maneno ya shaka.
So because of the assurance of Peter, it made him, even though he had spoken word of doubting,
Kuna maneno magumu yalikuwa yanamjia Petro,
he saw that the difficult things were coming to Peter.
lakini kwa sababu ndani alikuwa na hakika kwamba huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu,
But because in his heart he had the assurance that this is Christ Jesus, the Son of God,
akafika mahali mambo magumu yako,
he came to a point that difficult things were there.
lakini kwa sababu anajua huyu Yesu ni mwana wa Mungu, akamfuata akamuuliza, ulisema tuache vyote tutapata nini?
But because he knew Jesus the Son of God, he followed him and asked him, you said that we should leave all things. Then what are we getting?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana njaa imekuja nyumbani, lakini hakutoroka.
Because hunger had come at home, but then he didn't run away.
Akasema huyu nitamuuliza huyu, maana huyu ni Yesu mwana wa Mungu, anaokoa.
He said, I'm going to ask him, because this is Jesus, Son of God, and he is able to save.
Alituambia tuache vyote, na hivi njaa imekuja, badala ya nitoroke, wacha nimfuate.
And he told us to leave all. And now hunger has come. Instead of me running away, let me go to him.
Ulisema tuache vyote,
You said that we should leave all.
tutapata nini?
What are we getting?
Mtu aliye na hakika anapoona jambo gumu hatoroki,
Anybody has assurance, when he sees any difficult thing, he doesn't run away.
anakuja kwa Mungu, kwa wandugu waaminio.
He's coming to ask. He's coming to brothers who believe.
Amelemewa na dhambi,
He's burdened by sin.
anakuja kwa wandugu waaminio,
Then he comes to brothers who believe and says,
anasema mimi nimepungukiwa na imani hapa na hapa, nifanyeje?
I have no faith here and I have no faith here. What should I do?
Maana hata huyu ni Mungu wa kweli, lakini mimi nimelemewa na hili na hili na hili, nisaidieni.
Because of the assurance that is true God, but then I'm burdened by this, and I'm burdened by this, and I'm burdened by this. Then assist me.
Maana kule kwenda sitaki, na kule kwenda kando sitaki, lakini kuna ugumu hapa na hapa kuna ugumu hapa, na mimi kumtenda Mungu dhambi sitaki, nisaidieni kutokuamini kwangu.
Because I don't want to go away, but then there's some difficulty here, and there's some difficulty here, and I don't want to commit a sin to God. So assist me in my disbelief.
Lakini wewe washiriki dhambi,
But then you are partaking in sin,
na ni jambo ungeona dada mwenzako akikusaidia ukapata imani,
and there's something that your fellow sister could assist you to get faith because you have no assurance.
maana huna hakika. Petro akasema,
So Peter said,
wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
you are Christ Jesus, the Son of the living God.
Ndio nimewaambia ndugu zangu, hizi ni siku shetani anawinda kulizima kanisa.
That's what I've told you, my brothers. This day, the devil is hunting to silence the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulishika kutumikia Mungu.
You began by serving God, God of the founder.
Hey, Mungu amwanzilishe. Anasema ngoje nitawafuata, nivuruge kazi zao, nivuruge maisha yao, nifanye hali zao ziwe ngumu ngumu.
He's saying, okay, let me follow them, that I may scatter their work, that I may scatter their life, that I may make their way of life to be very difficult.
Yule wa Mungu nitamuona.
Then the one who loves God, I see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule aliye na hakika, yule katika ugumu huo wa maisha na dhiki hizo, atasimama kusema Yesu ni Bwana.
The one who has assurance in all that difficult in life and all that tribulation, and he will continue standing, but saying Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiona hali ngumu zimekuja maishani, zimeamriwa zije, wa Mungu aonekane.
So if any difficult thing having come to your life, they are commanded to come so that God can manifest them.
Je, utaendelea kushikilia imani?
So will you continue upholding to faith?
Utaendelea kumkiri Yesu ni Bwana?
Will you continue confessing Jesus to be the Lord?
Utaendelea kumtumikia na ugumu wa maisha umekuja?
Will you continue serving him with the difficulty in life having come?
Utasimama dhiki imekuja na uendelee kusema Yesu ni Bwana hata upone kwa jina la Yesu?
Are you going to stand tribulation having come and continue saying Jesus is Lord until you get healed in the name of Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio masikia dhiki ziko huko, dhiki ziko huko, dhiki ziko huko, huyu yuko chini, yule yuko chini, yule yuko chini.
That's why you hear of tribulation this side and that side. One is down, another one is down, another one is down.
Wa Mungu aonekane ni nani?
That God may be manifested.
Atakayesimama kwamba Yesu ni Bwana, atakayesimama kukiri Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, ainuke kwa jina la Yesu.
Whosoever will stand that Jesus is Lord. Whosoever will stand confessing that Jesus is Lord and to believe in his heart that the Lord raised him from the dead, he'll stand up in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shetani yuko mbioni kuzima imani, kuzima watu wa Mungu, tubaki watu wa kawaida.
The devil wants to see, he wants to silence the faith, to silence the people of God, that people may be ordinary.
Haleluya.
Hallelujah.
Walio na hakika kwamba Yesu ni Bwana.
But those who have the assurance that Jesus is Lord,
Haleluya.
hallelujah.
Kama Petro,
Like Peter,
wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
that you are Christ the Lord, Son of the living God.
Amen.
Amen.
Twende wapi?
Where do we go?
Na wewe unayo maneno ya uzima
And you have the word of life.
kama Shadraka, Meshaki na Abednego, na kama Danieli, na kama Yusufu.
Like Shadrach, Meshach, and Abednego, and Daniel, and like Joseph.
Yusufu ana hakika Mungu anajua, anasema uzinifu ni dhambi.
Joseph had the assurance. God is saying adultery is a sin.
Hata amefuatwa na mke wa mfalme.
Even though he had been followed by the wife of the king, that he commit a sin to God.
Nitende Mungu dhambi? Aliye na hakika hata akafika dhambi ndiyo hii,
He had the assurance, even if the sin is hunting for him, but he runs away.
anatoroka. Haleluya.
Hallelujah.
Akawekwa gerezani, lakini kwa sababu ametimiza la Mungu, ametimiza la Mungu, aliwekwa gerezani.
He was jailed. But because he had fulfilled the word of God, he had fulfilled the word of God, even though he was put in jail, but God did a sign while in jail, and he was taken away from there.
Mungu akafanya ishara gerezani huko, akatolewa huko, akawekwa kuwa ndiye msimamizi wa nchi yote ya Misri.
And he was put to be in charge of the whole of Egypt.
Hakuna kitokacho wala kiingiacho bila yeye kujua.
Nothing comes in or goes out without his knowing.
Na njaa ikatokezea kule kwao, ndugu zake waliomuuza katika nchi ya Misri.
And hunger came in his country. And his siblings had sold him to the country of Egypt.
Kumbe hata kule kuuzwa ilikuwa ni mpango wa Mungu.
And even him being sold was a plan of God.
Hata kule kuuzwa kwa Yusufu
Even him being sold was
kwa Wamisri ilikuwa ni mpango wa Mungu.
being sold to the Egyptians was also a plan by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuuzwa kwake kule ilikuwa ni mipango ya Mungu.
Just to be sold was also a plan of God.
Mungu anajua kutakuja njaa na yeye atakuja okoa ndugu zake na baba yake na watu wake.
God knew there'll be hunger, and he was coming to save his siblings and his father.
Lakini Ili afikie hayo na afikie cheo hicho, mpaka atawekwa ndani
But for him to be able to come to that and to come to that rank, he must first be jailed
kwa uongo wa watu.
because of lies of people.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yusufu akawa na hofu ya Mungu, ana hakika Mungu wa baba zangu anasema nisizini, uzinifu ni dhambi.
But then Joseph had the fear of God. He had the assurance that God of my fathers says that I should not commit adultery. Adultery is a sin.
Huyo amenifuata huyu.
So this one followed me.
Akamwambia hapana, nimepewa kusimamia vyote hapa, lakini si wewe.
She said, no, I've been put to be in charge of everything, but not you.
Haleluya, si wewe.
Hallelujah, not you.
Mama akamtungia hila akamweka ndani,
And that mother had to craft some lies, put him in jail.
lakini huko ndani huko, kwa sababu ametii Mungu, Yesu akamjia.
But while he was in jail, because he had obeyed God, Jesus came to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema mfungueni Yusufu.
And the king said, set him free.
Amen.
Amen.
Toka leo gari langu la pili litakuwa lako,
Beginning today, my second chariot will belong to him,
na wewe ndiwe msimamizi wa Misri yote.
and you are in charge of the whole of Egypt.
Amen.
Amen.
Latimia kwa nini hilo?
Why is this being fulfilled?
Mtu aliye na hakika, hata hali ngumu zikaja, haendi kando na la Mungu.
The person who has the assurance. Even if difficult life comes with him, but he doesn't end the word of God.
Hata hali ngumu zikaja, haendi kando na la Mungu.
Even if difficult things come in life, he doesn't go away from the word of God.
Yuko tayari afedheheke, hata akataliwe na watu wote, lakini anasimama kwa la Mungu.
He's ready to be dismayed, to be rejected by all people, but he's abiding by the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wamfuata Mungu ukiwa na hakika?
So how do you follow God? Do you follow God with the assurance?
Maana hizi ni siku za vita hizi.
Because these are days of wars.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kipimo kiko leo.
That's why you see there is a measure today.
Msione dhiki ziko humu,
Don't see tribulation here and there.
ni Mungu anatafuta walio wake ni akina nani.
It is God looking for the people who believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini watakaookolewa ni wale wamfuatao Mungu akiwa na hakika.
But those who will be saved are those who follow God with the assurance.
Mungu wa missionary tulimuona.
The God of missionary. We saw him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa na magonjwa sugu, nikaja hapa nikafundishwa, nikafuata ufahamu, kumbe ni kwa sababu ya dhambi ya laana, uchungu kwa baba na mama.
I had many chronic diseases. I came here to be taught. And I got the understanding it was because of the sin of a curse, bitterness against my father and mother.
Namwambia mhubiri, ni kweli, hata hivi nisemavyo hivi, baba yangu sina amani naye, nilimzika kitambo.
I told the preacher this is true. Even now as I'm talking to you, I have no peace with my father. I buried him long time, and he told me, my son, you have spoken the truth.
Akaniambia, mwanangu, umesema kweli, nitakuombea Mungu akusamehe, enda sema kule moyoni, nitasoma sitasoma, baba ni baba.
I'm going to pray for you, and God will forgive you. And go. Say in your heart, whether I go to school or not, my father remains to be my father.
Amekuja amelewa babangu, akanambia baba anajifurahisha katika mali yake, mbona wamuonea wivu?
He comes drunkard, he's my father. So he told me, your father is rejoicing because of his wealth.
Ndio anakunywa mnazi kweli, lakini pesa ni zake, anajifurahisha, mwache ajifurahishe.
Okay, he's drinking alcohol, but that is his money. He's rejoicing. So let him rejoice.
Oh, nikapenda babangu, nikaacha vita.
Okay. So I love my father, and I stopped fighting him.
Yeye huyo huyo aliyekuwa hatoi hata kalamu, nilipoondoa vita moyoni mwangu, akaanza kumpa mama pesa.
He's the same who was not buying even pens. When I removed all the fighting and wars in my heart, he began giving my mother some money.
Sasa weka hizi, mwanangu akija utampa aendee shule.
You put this, if my son comes, you'll give it to him to go to school.
Na alikuwa hampi pesa mama hata sumuni,
And he was never giving my mother any money because I wasn't a son.
maana mimi si mwana hata, nimemchukia.
I had hated him.
Lakini nilipofundishwa kuwa mwana, na kama si wawili kukaa pamoja na kusemezana
But when I was taught to be a son, and if it were not for the two to sit together and to be in agreement, as the Bible is saying, where would I have got that knowledge?
kama Biblia inavyosema, ningepata wapi ufahamu huo kama si hii injili ya wawili?
If it were not for this two gospel of two people, that if you agree, you sit together and reason together amongst yourselves, the understanding that
Mkipatana na mkae pamoja, msemezane ninyi kwa ninyi, ule ufahamu kwamba kinachonitesa mimi ni uchungu kwa baba yangu, ningeupata wapi ufahamu huo?
the thing that persecuting me is my bitterness against my father. Where would I get that knowledge?
Wawili mkipatana dunia.
If two agree on earth.
Je, una hakika na hilo?
So are you sure with that?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, walifuata hilo ukiwa na hakika nalo
So do you follow that with the assurance that is the word of God?
kwamba ni la Mungu, au ni sheria imewekwa kwa Miracle Revival, au ni la Mungu?
Or just the law that have been put or it's the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu, muwe watu wenye hakika, maana shetani ameamuka anataka kulizima kanisa.
That way you should be here. You should be people with the assurance. Because the devil has woken up. He wants to silence the church.
Tuwe watu wa kawaida.
That we should be ordinary people.
Wakirio mema na hayako.
Who confess good things, but no, they are not there.
Amen. Na waomba tusimame.
Amen. Let us all stand up.
Ndio Petro akasema, walipoulizwa watu wanasema mimi ni nani?
That's why Peter said, when they were asked, what do people say I am?
Wakasema wanasema ni Yohana, Jeremia,
Then they say, some are calling you John, some are saying you're Jeremiah,
manabii wamefufuka, lakini ninyi mwasema mimi ni nani?
or one of the prophets. But what do you say that I am?
Ili msije mkayacha kuyanena mnayoyasikia.
So that you may not stop speaking the thing that you have heard.
Sema wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye.
They said, you are Christ Jesus, the Son of the living God.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe wamfuata Mungu ukiwa na hakika kwamba alisema penda ndugu?
So do you follow God with assurance that he said, love brothers?
Si yule akutendeaye mema tu,
Not that one who does good to you, even that one who hates you, but do good to him.
hata yule akuchukiaye asitendee mema, maana pendo ndilo Mungu.
Because love is God.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ulituita na uliita yule ndugu na yule dada, na umedhihirika kwake tangu akukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa neno na ufunuo uliompa mwanzilishi wako. Umedhihirika kwetu Bwana ukituponya magonjwa sugu. Umedhihirika ukitubariki njia zetu kwa kutumikia wewe, kwa kupendana. Lakini angalia, shetani ameamuka akipiga vita msingi huo wa imani, lengo kuizima njia tuliyoiona na kuisikia, ili tuache kukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi. Baba, ninakusihi uwajalie ndugu hawa kufuata wewe wakiwa na hakika, maana vita viko. Bwana Yesu ulisema dhiki iko duniani, tujipe moyo. Wewe uliushinda ulimwengu. Jalia yule ndugu na yule dada kufuata wewe kuwa na hakika, kukuabudu wewe wakiwa na hakika. Uumbe ndani ya moyo wa kila mmoja kuwa na hakika, kama Shadraka na Meshaki na Abednego walivyokuwa na hakika. Tanuru haikuwatisha. Walipotishwa kutupa ndani ya tanuru, walisema haina neno, maana walikuwa na hakika na Mungu anayemwabudu. Hakika hiyo iumbike ndani ya kila mmoja Baba. Na ndivyo tulivyoanza na hakika kwa kutumikia wewe kwa moyo wa hakika, tukaona baraka maishani mwetu, tukaona kuinuliwa maishani mwetu. Lakini shetani amewinda kung'oa moyo huo. Regesha ndani ya kila mmoja kuwa na hakika, wakufuate wewe wakiwa na hakika, wakuabudu wewe wakiwa na hakika, maana waliona mengi na kusikia mengi ya kuwaokoa ambayo tumeyasikia kupitia na mwanzilishi wako na mtumishi wako. Lakini shetani anapiga vita kung'oa ile hakika moyoni mwa watumishi wako na waamini wako. Bwana, asante, naamini waenda kuumba moyo wa kila mmoja kuwa na hakika, kuwa na hakika, kuifuata kweli yako wakiwa na hakika, ili wafikie mema ulioanza kazi kuitenda maishani mwao. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved brethren,
baada ya kuanza vizuri,
after beginning so well,
na usindikize na shaka na hofu.
why are you ending with doubting and fear?
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Jua ya kwamba pepo hukufuata kwa lile una ujasiri nalo lile,
You should know that the devil may follow you where you are so bold
ili ya kujaribu nalo.
that he may put you in trials.
Pale ulipo na ujasiri napo pale utaona anapanga njama
Where you are so bold, you find that he's crafting a way that he may scatter
aharibu, akuangalie.
and to see.
Ndio akaja kwa Ayubu
That's why he came to Job.
akasema, wewe wasema una mtu wako huko chini anakupenda, si kwa sababu yeye ni mzima, umembariki, maana hana shida.
And he said you said you have a man down there that he loves you. It is because he's all right. You have blessed him because he has no problem.
Mungu akasema, vyovyote alivyo navyo nimekuachia,
And God said, everything that he has, I've left it to you.
enda kaguze kila alicho nacho.
Go and touch everything that he has.
Lakini Ayubu akawa na hakika na Mungu anayemwabudu.
But then Job had the assurance with the God that he worships.
Hamfuati kwa sababu ya mali, hamfuati kwa sababu ana watoto, hamfuati kwa sababu ni mzima.
He doesn't follow him because of money. He follows him. He doesn't follow him because he has children. He doesn't follow him because he's arrived.
Ndio nimekwambia shetani pale ulipo na ujasiri napo
That's why I told you, the devil, where you are so courageous and bold,
atakujia siku moja uone anatia uharibifu,
one day will come to you and to see that he's putting destruction.
lakini atakayesimama
But whosoever will stand,
kwa sababu ana moyo wa hakika,
because he has the heart of assurance, is the one that will be saved.
Huyo ndiye atakayeokolewa. Ayubu akasema, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
So Job said, do I get good things from God and not get evil things?
Bwana ulinipa, umechukua, jina lako litukuzwe.
God, you gave me, and now you have taken. May your name be glorified.
Mwili wote ukaja ukaoza majipu,
So the whole body was boiled,
mpaka wazee wa kanisa wakaogopa.
and even the church elders began to fear.
Tangu wamtie moyo mpaka wakashindwa, leo tutamtia moyo na lipi tena?
From the time they were encouraging him until they were now stranded. How are we encouraging him?
Mke akafika mahali amekata tamaa, akamwambia mume wangu Ayubu, utashikilia imani mpaka lini?
So God reached a point, he had fainted. He told his husband Job, until when are you upholding to faith?
Kufuru Mungu tufe.
Why don't you deny God and die?
Akamwambia, wewe utakuwa kama wanawake wapumbavu.
And then he said, are you among the foolish women that we get good things from God and never get the evil things?
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate. Mtu mwenye hakika hatishi na ubaya, hatishi na uharibifu,
A person with the assurance can live with evil things, can live with destruction,
maana ana hakika na Mungu anayemwabudu.
because he has the assurance with the God he worships.
Atadumu kumtolea Mungu hata biashara ziharibike, kwa upungufu wake
He will continue giving to God. Even though businesses may go down, with the little he has, he'll continue going to God.
atamwendea Mungu. Kwa dhiki zake atamwendea Mungu.
Through his tribulation, he'll continue going to God.
Hata ni mzima, aonapo dhambi maishani mwake, kwa sababu ana hakika hiyo ndio njia ya utakaso,
Even if he's all right, whenever he sees sin in his life, because he's confessing the way of sanctification, he will repent and forsake.
atatubu na kuacha. Kwa hivyo tunapoenda kumwomba Mungu wetu, mwambie Bwana Yesu, nilianza vyema mimi nikiwa na hakika, lakini shetani aliponifuata kutia ugumu maishani, nikaingia hofu.
So when we go to pray to our God, tell Jesus Christ, we began very well, having the assurance. But the devil, when he followed me and put difficulty in my life, I began to fear.
Niregeshee moyo wenye hakika, nikufuate wewe nikiwa na hakika, nikuabudu wewe nikiwa na hakika.
So restore to me the heart with assurance, that I follow you with assurance, that I may follow you with assurance, that I've seen salvation in many things.
Nimeona wokovu kwa mengi kwa Mungu huyu. Leo nimerudi kuwa mtu wa shaka, nimerudi kuwa mtu wa shaka.
But today I become a man of worries. I've become a man of worries.
Sikiri niliyoyaona wala niliyoyasikia, na kufuata wewe nikiwa na shaka.
I don't do what I saw and those things which I had. I'm following you with a doubting.
Niregeshee kuwa na hakika, ili nisiwe wokovuni kwa hasara.
Restore to me the assurance that I shall not be here in vain.
Baada ya kuanza vyema
After beginning so well,
nisindikize na mabaya.
I end with evil things.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Umeona Bwana, shetani ameamka kutisha watu wako ili waachilie hakika moyoni mwao iwatoke, warudi kuwa waongofu wa kawaida, warudi kuwa wadini wa kawaida, waombe lakini ni ile kawaida ya kuomba, lakini hakika iwe imewaondokea moyoni mwao. Mjalie kila mmoja Baba kufuata wewe akiwa na hakika. Tumekuona wewe Baba tukiungama dhambi zetu na kuacha ukadhihirika kutuponya magonjwa sugu. Tumekuona Bwana Yesu tukikutumikia wewe tukaona baraka. Hakika hiyo Baba iwe ndani ya kila mmoja. Jalia kila mmoja Baba moyo wenye hakika, kila shaka na hofu uiondoe ndani ya watu wako Baba. Kila shaka na hofu ukaiondoe ndani ya moyo wa yule ndugu na yule dada Bwana Yesu. Ukaregesha ile hakika ndani ya moyo wa kila mmoja. Maana unasema Bwana Yesu, akujiaye wewe na hana hakika hakupendezi Bwana Yesu. Hakika iliyokuwa ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego iumbike ndani ya kila mmoja Bwana. Hakika iliyokuwa ndani ya Ayubu iumbike ndani ya kila mmoja Bwana Yesu. Hakika iliyokuwa ndani ya Yusufu iwe ndani ya kila mmoja Bwana Yesu. Hakika iliyokuwa ndani ya mwanzilishi wako Baba, ni matisho mengi aliyaona, hatungekuwa hapa leo, lakini yuko mtu aliyekuwa na hakika na Mungu aliyemuona, ndio maana tuko hapa Bwana Yesu. Jalia yule ndugu na yule dada moyo wenye hakika, amerudi kuwa na hofu. Ondoa hofu ndani ya watu wako Baba, ondoa hofu ndani ya watu wako Bwana Yesu, ukawaombie hakika. Tumeona wokovu wako Mungu wa missionary, tumeona Bwana tukipona magonjwa sugu kwa kufuata kweli yako, kuungama dhambi na kuacha. Tumeona baraka nyingi Baba, Tulipokutumikia wewe, tukaona milango ikifunguka na biashara zikifunguka. Tuokoe na kila uzushi wa kumfanya mwanadamu aingie shaka. Wewe ni Mungu wa hakika usiyedhalimu, hata usahau kazi ya mtu. Ponya hofu na shaka iliyo ndani ya watu wako, ukawaombie ndugu hawa walio hapa na walio nje kukufuata kuwa na hakika. Kuumbike moyo wenye hakika ndani ya kila mmoja Bwana. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Jalia watu wako hawa Baba kuumbika kuwa na hakika. Tumekuona Bwana ukituponya, ukituokoa, ukitubariki tulipokufurahia, tulipokutumikia kwa furaha, ulidhihirika kwetu Baba. Tumeona wokovu wako Baba. Leo shetani ametia shaka, ametia hofu moyoni mwa wengi, ametia shaka moyoni mwa wengi, wameachilia. Semee Baba watu wako, uturegeshee ile hakika ya kwanza, uturegeshee ile hakika ya kwanza Bwana Yesu. Kila la uzushi lililoleta shaka Baba, utuokoe nalo kwa jina lako takatifu, maana wewe unadumu wa kuokoa Bwana Yesu. Ni wewe yule jana, leo na hata milele Bwana Yesu. Bado wewe ni wa kuponya, ubadiliki na utabadilika Bwana Yesu. Ondoa shaka mioyoni mwa watu wako Bwana Yesu, waregeshee ile hakika ya kwanza waliokuwa nayo hata ukadhihirika maishani mwao, ile hakika ya kwanza iliyokuwa mioyoni mwao, hata wewe ukaonekana ukiwaponya magonjwa sugu, ukiwabariki Bwana. Moyo ule wa hakika uliowaombia kwanza, uwaombie Baba hakika hiyo. Sante Mungu wa mwanzilishi, naamini Bwana Yesu, kila shaka na hofu umeponya watu wako Baba, umewaregeshea moyo wenye hakika, hakika ile ya kwanza iliyokuwa mioyoni mwao, hata wewe ukadhihirika, ukawa dhahiri maishani mwao kwamba wewe ni Mungu wa kuokoa. Hakika hiyo iumbike ndani ya kila mmoja, kila shaka uiondoe maishani mwao, maana bado wewe ni yule jana, leo na milele na milele. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Sante Bwana, turegeshea mioyo yenye hakika tuliyokuwa nayo kwanza, hata ukadhihirika maishani mwetu. Sante Bwana Yesu kutenda, Mungu wa mwanzilishi. Amen. Haleluya. Wakasemaje?
What we will not stop to speak what we saw and what we heard, and witness, testify what we saw and heard.
Sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia, kuyashuhudia tuliyoyaona na kuyasikia. Wasema tunyamaze, tunyamaze.
Are you telling us to stop? That we may stop?
Amen.
Amen.
Hatuwezi.
We cannot.
Ndio shetani ujue, oh, Yesu ni Bwana, anaokoa.
That's what the devil, you should know, oh, Jesus is Lord, his salvation.
Oh, anatafuta kitu hujakiona,
He's looking for something you've never seen.
akitie hapo kooni mwako, mwilini mwako wote, tunakiri wewe, lakini wenye hakika.
To put it in your throat, in your body, you are confessing. But those who have the assurance, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Yesu ni yule jana, leo na milele na milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever and ever.
Anafanya kazi na wenye hakika.
He is working with those of the assurance.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumalize ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Funge macho.
Close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service, the word of prayer.
Na kutukuza mwana wa Mungu kwa jioni ya pekee ambayo Bwana umetuandalia we mwenyewe. Maana Mungu umeona Baba, tumeingiwa na shaka Bwana, ile hakika ya mwanzo haiko tena, ile hakika ya mwanzo Bwana haiko ndani mwetu. Ndipo Mungu Roho wako Mtakatifu amelihurumia kanisa lako Bwana, ili Mungu turudi katika hakika ya mwanzo ambayo Bwana ametufanya tukaona mengi ukiyatenda milini mwetu maishani Bwana, Tuliona kazi zako, tuliona ukuu wako, tuliona wema wako, kwa sababu Baba tulikuwa na hakika. Ndipo Bwana jioni ya leo umeturudisha ili tutoke katika shaka, maana tumekuwa na shaka. Bwana Yesu asante, Mungu wa missionary asante kwa siri kuu ambayo Bwana umetupa jioni ya leo, nasi Bwana tumekubali. Nina hakika kanisa lako limekulilia Bwana, kila mwenye shaka Mwokozi umemponya, umemwokoa, umemjalia hakika. Asante Bwana Yesu, ajalia nyumba ya missionary Bwana, kaifinike na utukufu wako kila wakati Bwana, ukawe pamoja nao. Mungu mwema, asante kwa kazi kubwa ndani ya mtumishi wako Bwana, asante kwa kumponya, asante Bwana kwa kumuinua, asante kwa kazi kuu maishani mwake Baba. Asante Mwokozi, jalia mnenaji Mungu, kamzidishie, kamtie nguvu zaidi, kampe haja ya moyo pamoja na nyumba yake. Kanisa lako lifumue kwa amani na ulilaze kwa amani, nani katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Asante.
Amen. Bwana Yesu atubariki sote. Amen.